Naanzanga tu kubleed, unaona, na bleed sometimes hata sina pads, sometimes nahaibika.
Pesa hata ya kununua pads.
Akaniambia mtoto wako amekatanishwa vibaya, manyama zingine zimekaa vibaya, ni kama hata hajashonwa vizuri nini. Akaniambia sasa, unajua wewe hufai kumuona, fanya hivi, uza kila kitu kwa nyumba, unipee pesa nikupelekee mtoto hospitali asikufe. Sasa hiyo hata sina kitu ya kumpikia kwanza. Nimeletewa mtoto ana bleed, hajapona, sina kitu ya kumpikia, analala hapo na mi nalala hapo. Mi niliingia kwa nyumba nikauza vitu, nikauza viti, nilikuwa na viti mbili, nikauza na nikauza kitanda na nikauza ka TV, nilikuwa na ka TV kadogo nikakauza, nikaangalia kila, yani nikarudishiria hadi zifike 10,000. Akateremsha hiyo kinyasa. Mi sijaiona kitu yenye niliona.
Uliona nini, Muthoni?
Alikuwa na kitu ingine kubwa kama ya punda. Akaniambia lala hapa, nataka nilale na wewe ndio nikupee fare. Unaona nimekupea lift na ulikuwa unataka kujiua, na ukikataa mi nakuweka tu chini na watoto wako. Mi nilimshika miguu mbili hivi, nikamuinamilia kama venye mtu anaobanga. Nikamshika miguu mbili, nikamwambia nimekuomba usilale na mimi, heri unieke chini juu niko na mimba, ukilala na mimi nitakufa. Juu mi niliona mwili yake sijaiona. Na hiyo mwili yake alikuwa anaishika, alikuwa ananiteleleza hapa kwa mdomo hapa hivi, akiniguza na macho hivi nayo.
Mwili yake.
Hiyo mwili yake imesimama ni kubwa sana. Sasa alikuwa anaiteleza kwa macho, kichwa hivi, akaiteleza hapa kwa mdomo. Sasa mimi nang'ang'ana, nimefunga mdomo, nimemshika tu hivi. Akanirushanisha na teke. Sasa nikaona hii mwili ikiniingia mi sasa nimekufa.
Mbona unaita mwili?
Juu sijaiona kitu kama hiyo na mwanaume. Juu naona
Hii miaka yako yote hujaiona.
juu yule mwanaume wangu hakuwa anatoshana hivyo. Alikuwa tu normal. Lakini huyu mi hata nilifikiria ndio maana waria wanavaanga hiyo madress kubwa ndio wasionekane. Juu huyo kama alikuwa amevaa trouser ingekuwa inaonekana kwa trouser. Juu ni kitu kubwa sana. Leo nataka uingie at least ujue kwangu nikupatie mitihani. Kwani unaniogopa na mimi ni mwalimu wako? Sasa hapo sasa ndio mimi nikaingia kuchukua mitihani. Sasa kwenda kuchukua mitihani mambo iligeuka ikakuwa ingine. Alifunga mlango. Sasa nikamuuliza mbona unafunga mlango? Akaniambia hata hakuna shida, nataka kukupikia chai. Nikamwambia mimi sitaki chai. Sasa hapo ndio aliweza kufunga mlango, akanikaribia, akanishika. Mimi sasa nilikuwa tu msichana mdogo, sikuwa nimejua mwanaume, hata kuguzaguzwa na mwanaume sikuwa nimeguzwa na mwanaume. Sasa venye aliniguza nilisikia kitu ingine sikuwahi sikia. Sasa kwenda venye aliniguza matiti, kwenda kupiga nduru ndio akanifunikia mdomo na mkono yake. Sasa hiyo nyumba yake ilikuwa na kitanda na kiti ya plastic na nguo zake, haikuwa na vitu mingi. Sasa kitanda alikuwa tu ametandika kitanda. Sasa venye alinifunika mdomo ndio aliweza kuniekelea kwa kitanda. Sasa mi nikang'ang'ana, nikang'ang'ana tu, nikang'ang'ana tu, yeye akatoa rongi na mi nilikuwa na kadress, akanitoa hadi nguo ya ndani. Sasa akafanya mambo yake. Nikafanyiwa CS. Ni kama nilipatana na student. Juu penye walinikatia pahali pabaya sana juu naumianga hadi wa leo. Na mtoto ako na 5 years saa hii. Naumianga hadi wa leo. Yaani walinikatia pale karibu, pale kabisa private part hapo.
Walienda chini sana.
Chini sana hata wakaguza private part. Unaona? Hapo kabisa chini. Juu kuna mama mwingine mimi nilimwambia hebu nione CS yako. Juu unaona sasa wamama hawaogopanangi, unaona? Venye alinionyesha CS yake penye iko na yangu, nikaona hawa wameniharibu. Sasa mimi nifanye nini? Venye nilienda kujizuia tena akanikata mkono. Na nilikuwa na kilema hapa. Akanikata mkono. Haya. Kisu ya pili ikapitia hapa. Hapa hivi, hapa hivi niko na kilema na hapa. Na hapa hivi. Kuna kilema bado ya kisu inakuanga hapa hivi. Sasa mimi damu ikaanza kuteremka. Damu ilikuwa inateremka, ilikuwa naifanya Nilikuwa naikunywa damu yangu nikaikunywa hivi ikaenda kwa tumbo. Juu sasa sasa venye imagine alikuwa akifanya kitu after kufanya hiyo kitu ndio sense zake zinarudi normal. Naanzanga tu kubleed. Unaona, na bleed sometimes hata sina pads, sometimes nahaibika.
Pesa hata ya kununua pads.
Nahaibika mi, alafu sasa mimi hata siwezi lala hata na mwanaume.
Pole Muthoni, pole.
Mi hata siwezi lala na mwanaume.
Eh,
Siwezi lala na mwanaume.
kwa nini?
Siwezi. Nilienda hospitali nikaambia daktari hali yangu, nikamwambia aniangalie vizuri venye niko. Akaniambia wewe uliharibiwa hiyo CS uliharibiwa hadi umbu, yani uterus.
Uterus iliharibiwa?
Juu unajua binadamu ni binadamu, nikiwa tu nimekaa hivyo,
Ukiwa umekaa hivyo, pole.
like sasa mimi mtu akiniuliza ama aniambie ati ninakupenda, ninakutaka, sijui nini, mi naambianga tu mwanaume hapana, mimi huwezi lala na mimi kwa sababu mi niliharibiwa.
Eh. Mm. Eh.
Niliharibiwa kabisa.
Uliharibiwa umbo ama labda ukilala na mwanaume pia unaweza sikia labda uchungu ama kitu kama hiyo.
Si ndio hiyo sasa, alafu mahende inaniumanga hata siwezangi kufanya kazi.
So Muthoni, asanti sana kwa kumake time kukua kwa show. Mi naitwa Dickens Ngicho, mi ni mwanahabari. Tumefika hapa panaitwa Mirera Musaka. Town kubwa sana. Iko hapa nje ya Naivasha. Ulikuja huku lini?
Mi nilikuja huku 2014.
2014.
Eh, eh, eh.
Umekuwa hapa kwa muda? Okay. Unajua wewe ni mama mrembo sana.
Asante.
Hebu sasa tueleze Muthoni ni nani, ulizaliwa wapi, ilikuwaje ukigrow up, mam na mzae walikuwa watu wa aina gani, na ni shule ni wapi ulienda?
Kwa majina naitwa Regina Muthoni na mi ni mzaliwa wa Murang'a, nilikuwa nimezaliwa Murang'a, lakini nikiwa na miaka 2 hapo ndio tulichange na tukaenda place inaitwa Nyahururu.
Okay. Okay.
Sasa mimi naweza sema niligrow Nyahururu, huko ndio nilisomea. But kuzaliwa, nilizaliwa Murang'a na wale hao watoto wengine wetu wakubwa wote walizaliwa huko Murang'a.
Oh.
But mimi sasa nikiwa na 2 years, hapo ndio tulienda Nyahururu, hapo ndio babangu alinunua shamba na tukaweza kuenda Nyahururu.
Eh.
Sasa hapo ndio nikakua, nikaingia shule na nikaanza masomo yangu kama kawaida.
Mhm. Okay.
Tulizaliwa tukiwa watoto 11. Mimi ni mtoto wa 9.
Wewe ni wa tisa.
Mimi ni wa 9.
Okay.
Lakini brother yangu mkubwa yeye alifariki, babangu alifariki, saizi tumebaki na mama. Alafu sasa hao wengine wote ni wakubwa. Sasa mimi nilienda shule, nikasoma na nikiwa darasa la 6, hapo ndio babangu aliweza kuaga.
Okay, pole.
Sasa hapo sasa ndio nikaendelea na masomo yangu na nikafikia darasa la 8. Sasa nikiwa darasa la 8, kulikuwa third term. Nakumbukanga vizuri kulikuwa third term tukielekea kufanya mtihani ya KCPE. Sasa tukielekea kufanya mtihani ya KCPE, sasa hapo ndio niliweza, kuna sister yangu alikuwa amejifungua mtoto. Sasa hizo time tulikuwa mid term ya term ya 3. Sasa akaambia mamangu anataka niende nimpikie juu amepata mtoto. Sasa mimi nikiwa kwa sister yangu ndio niliweza kupatana na mwalimu mmoja alikuwa anatusomesha. Alikuwa anataka kunipatia mitihani, alikuwa ananipatianga mitihani, naenda na revise, nakuja asubuhi nampatia, ananiangalilia nini nini, yani ni kama alikuwa ananisomesha private. So huyo mwalimu mi sikuwa nafikiria anaweza kuwa na nia mbaya. So siku moja nikiwa kwa sister yangu nikimpikia, Aliweza kukuja juu alikuwa rafiki ya bwana ya sister yangu. Sasa venye alikuja akaniambia nimsindikishe aende akanipatie mitihani juu tulikuwa karibu tufanye KCPE. Sasa venye nilienda kwake, mambo iligeuka. Nilikuwa nimezoea tunaenda ananipatilia mitihani nje, ananiletea nje ya gate kwenye alikuwa amekomboa nyumba. Sasa hiyo siku akaniambia sitakuletea nje ya gate, leo nataka uingie, at least ujue kwangu nikupatie mitihani. Kwani unaniogopa na mimi ni mwalimu wako? Sasa hapo sasa ndio mimi nikaingia kuchukua mitihani. Sasa kwenda kuchukua mitihani, mambo iligeuka, ikakuwa ingine. Alifunga mlango. Sasa nikamuuliza mbona unafunga mlango? Akaniambia hata hakuna shida, nataka kukupikia chai. Nikamwambia mimi sitaki chai. Sasa hapo ndio aliweza kufunga mlango, akanikaribia, akanishika. Mimi sasa nilikuwa tu msichana mdogo, sikuwa nimejua mwanaume, hata kuguzaguzwa na mwanaume sikuwa nimeguzwa na mwanaume. Sasa venye aliniguza nilisikia kitu ingine sikuwahi sikia. Sasa kwenda venye aliniguza matiti, kwenda kupiga nduru ndio akanifunikia mdomo na mkono yake. Sasa hiyo nyumba yake ilikuwa na kitanda na kiti ya plastic na nguo zake, haikuwa na vitu mingi. Sasa kitanda alikuwa tu ametandika kitanda. Sasa venye alinifunika mdomo ndio aliweza kuniekelea kwa kitanda. Sasa mi nikang'ang'ana, nikang'ang'ana tu, nikang'ang'ana tu, yeye akatoa longi na mi nilikuwa na kadress, akanitoa hadi nguo ya ndani. Sasa akafanya mambo yake. Nililia sana, nilisikia uchungu mwingi sana, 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 sana. Sasa yani alinifanya nikaregret nilikuwa naendea mitihani ya nini. Sasa venye alijua venye amefanya, venye alimaliza, ni kama ndio senses zake zilirudi normal. Akajua amefanya kitu mbaya. Sasa akaanza kunipembeleza, akaniambia haikuwa intention yake, hakuwa afanye hivyo, ni ile tu ati ni shetani amemshika nini. Sasa nikamwambia sasa mimi naenda kusema nini? Damu ilikuwa inatiririka kutiririka juu alinifanyia unyama. Juu mi sikuwa nafikiria mtu atafeel hivyo ama atasikia hiyo uchungu yote. Sasa mi niliweza kulia nikatoka, nikaenda hadi nyumbani. Sasa mi kufika nyumbani, mi sikuingia kwa nyumba juu nilijua kichapo yenye nitapatana nayo, sijui itakaa aje na sitaweza kuexplainia mum. Sasa yeye venye nilimuacha, yeye alitoroka hiyo hiyo usiku. Juu alijua venye amefanya. Sasa mimi nilikaa nyuma ya nyumba. Nikasikia wakaanza kusema Muthoni hajaingia, hajaingia, kwani alienda wapi, akikuja ataniona, ameanza tabia mbaya ya kuchelewa, nini nini. Sasa mi venye nilisikia wakiongea, mimi nikajua hii nyumba sitaingia na hii uchungu yote yenye nasikia mwili, hii nikiingia nitachapwa. Mi nililala nyuma ya nyumba. Hapo ndio nililala na tulikuwa na umbwa, sasa umbwa yetu ililala tu hapo karibu na mimi. Sasa hakuna mtu alitoka nje, hakuna mtu aliniona. Asubuhi yake ndio sasa mamangu aliamka akaniona. Akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nimelala hapa. Sasa mimi nguo yangu imejaa damu na huku nyuma inaonekana. Akaniambia ni nini? Nikamwambia mam, acha nikuelezee venye kulienda. Hakutaka kusikia. Sasa huyo brother yangu mwenye ni late alikufa, ndio alienda akakata mti. Ile mti mzuri kabisa. Nakwambia kichapo yenye nilipatana nayo, haijawahi nitoka kwa kichwa hadi wa leo. Na saizi mimi ni mtu mkubwa. Walinichapa kama mnyama nikiwa nimelala chini. Na ile kidonda yangu yenye nilitobolewa virgin, nasikia uchungu na nimeongezewa vita. Sasa mi vita venye niliona vita imekuwa kubwa venye niliweza kutoroka. Nilitoroka nikaenda kwenye nilikuwa usiku. Kwa huyo mwalimu. Sasa kwenda huko nikakuta ametoka. Lakini bahati mzuri mi nilikaa hapo kwa mlango yake. Sasa watu wa hiyo plot walikuwa wananiangalia tu wanashindwa huyu ni nini. Sasa hiyo nimefura hadi uso juu nilikuwa napigwa na mti kwenye tu anagonga tu, hakuna kusamehea. Sasa mi nilikaa hapo, bahati mzuri ya Mungu akajileta, akakuja. Kwa hivyo venye alikuja, kumbe alikuwa anakujia manguo ndio atoroke sasa juu alijua venye amefanya. Venye alikuja akanikuta kwa mlango, akaniuliza ni nini, nikamwambia unaona venye natoshana, mi nimechapwa na mi nataka niambie mama yangu kwenye nilikuwa huku kwako.
Sasa hapo ndiye aliniambia hapana, usimwambie, heri tutoroke, tunatoroka na wewe. Sasa mimi sikufanya mtihani yangu. Sasa mimi tulitoroka na yeye tukaenda hadi Nanyuki kwao. Alienda akanificha kwao. Na sasa akaacha kazi. Yaani alidisappear hata hakusema, aliacha kazi ya walimu. Tukaenda kwao akaelezea mama yake venye kulienda. Sasa mi hata venye mama yake aliniona, alianza tu kulia. Juu nilikuwa nimechapwa kichapo mbaya sana, nilikuwa nimefura mwili yote. Mama yake akanipeleka hospitali, nikatibiwa, nikakaa huko. Sasa huyo kijana saa hiyo alikuwa na age ya 30 years na mimi nilikuwa na 14. Hata sikuwa nimefikisha 14. Nilikuwa na 13 and a half hivyo. Juu nilikuwa nimesoma nikiwa mdogo. Sasa venye nilikaa kwao, akaambia mama yake yeye aende atafute kazi, atakuwa akikuja. Mimi kukaa nikakaa kumaliza mwezi, sasa hapo ndio nikaanza kugonjeka gonjeka, nasikia kizunguzungu, naanguka huko. Mama yake akanirudisha hospitali. Kwenda nikaelezea daktari venye naisikia. Daktari kunipima akaniitisha mkojo. Nikashindwa mkojo sasa ni ya nini? Unaona sasa hata sielewi, sijui. Kwenda kumletea mkojo, daktari kupima, akaambia mama yake niko na mimba. Sasa mama yake nikamuuliza sasa mimba nimetoa wapi? Sasa mama yake anashindwa atanielezea aje, anielezee kulala na mtu hiyo unaweza pata mtoto. Sasa ndiye akaniambia wakati ulilala na kijana yangu siku ya kwanza, wakati alilala na wewe, hapo ndio ulitoa hiyo mimba sasa. Juu kijana yake aliambia mama yake nilikuwa virgin, so sikuwa nimeguzwa na mtu. Sasa hapo sasa mimi nikajipata niko na mimba. Sasa kijana aliweza kukuja akaelezewa na mama yake, mimi nikaendelea kukaa kwao. Sasa mimi nikakaa nikakaa, miezi ikaenda ikisonganga ikisonganga. Sasa mimi nilikuwa nasikia tu kitu kwa tumbo, inaguruma guruma tu kwa tumbo. Sasa mimi hata nilikuwa naambia mama yake nasikia minyoo mingi sana kwa tumbo. Mama yake ananiambia hapana, huyo ni mtoto na sasa ni mkubwa anacheza. Mimi sikuwa najua anything. Sasa mimi ndio niliweza kukaa huko hadi nikajifungua mtoto wa kwanza. Sasa venye nilijifungua, kijana sasa hiyo ameenda Meru, unaona kwao ni Nanyuki. Sasa alienda Meru kutafuta kazi. Akaandikwa kampuni ya maua ingine inakuanga huko Meru. Sasa alikuwa anafanya kazi, anakuja weekend. Hivyo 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 hivyo. Sasa mimi siku ikafika ya kujifungua. Sasa mimi nikapelekwa hospitali nikajifungua msichana. Sasa tukaendelea kukaa, nikaendelea kukaa hivyo. Sasa mimi nimesahau na kwetu sasa. Ukumbuke sina ID, hata sirudi. Sasa hata mamangu hawajui kama nimepata mtoto. Juu si kurudi huko tena. Vile mazingine hata nakuanga nazo hadi wa leo. Hiyo vita ilikuwa kubwa. Sasa mimi venye hiyo kijana venye aliendelea kufanya hiyo kazi, akikuja hivyo hivyo, mtoto kumaliza miezi 4, mimi nilijipata na mimba ingine.
Miezi 4.
Venye mamake alinipikia akanipikia nikapata nguvu, kijana kukuja kulala tu hivi na mimi nikapata mimba. Na sijui kama nimepata mimba.
After 4 months.
After 4 months, sasa venye nilipeleka mtoto clinic, huyo daktari akanielezea akaniambia kuna kuanga na kitu inaitwa family planning sindano. Ukitaka kudungwa unaweza dungwa ndio usipate mimba ingine. Sasa mi nikaambia daktari mi sitadungwa. Sasa mi nadungwa sindano ya nini? Mi nikakaa hivyo. Kijana kukuja ndio hiyo mimba. Mtoto akiwa na 4 months nikashika mimba. Mtoto hata hakunyonya, nikaanza tena kugonjeka gonjeka, ndio huyo mimi nagonjeka gonjeka, kwenda kupimwa mimba. Sasa mama yake akashindwa atafanya nini sasa? Sasa huyu ni mtoto wa pili ako njiani. Aka kengine hata ni kadogo kananyonya. Kijana sijui nini alifanya kazini, akafutwa kazi. Akakuja sasa kwa boma akaanza kulima. Sasa tulikuwa tunalima kwa shamba mahindi na viazi. Tunauza mahindi. Sasa baba ya kijana alikuwaga mgonjwa, alikuwa amekatwa miguu mbili, alikuwa na sukari. Ikamlemea kabisa hadi akaaga. Sasa tukaachwa na mamake. Mamake venye huyo mzee alikufa, mamake akashikwa na depression. Akaanza kujiongelesha, alikuwa analala akiongea usiku mzima, kwa kijiji mzima anazunguka, hakuwa anakula, yani ni kama aliruka kichwa.
Juu venye aliona mambo inaenda, alirukwa na kichwa, akakuwa na ile depression mbaya, na hakuna mtu alikuwa anampeleka hospitali. Akaenda hivyo, mamake naye akagonga chini akakufa. Saa mi tukaachwa kwa ile boma. Ile boma ilikuwa na kijana mmoja, huyo mkubwa, au wengine wasichana wakiwa wameolewa wa hiyo boma. Saa mimi na huyu mzee wangu, si tukaendelea kukaa hivyo. Nikajifungua mtoto wa pili. Venye nilijifungua, tena mtoto wa pili akinyonya, tena nikashika mimba ingine.
After miezi ngapi?
Watoto wangu wameachana na miezi, miezi, miezi.
Huyu wa tatu alikuwa Muthoni.
Sasa watatu sana.
You are very fertile. Eh.
Lakini daktari aliniambia damu yangu inakuanga O negative. Hiyo sasa hata sasa, lakini mtoto wa tatu nikiipata mimba nilikuwa nimefanya family planning. Lakini sasa family planning haikuwa inafanya kazi. Niko na sindano kwa mwili na ninapata mimba. Hati kitabu nilikuwa napelekea daktari hivi namwambia, si ni wewe ulinidunga sindano? Hii mimba imetoka wapi? Daktari akaniambia labda iwe ni mwili yako. Mwili yako ni ya kushika mimba, ujichunge sana. Unaweza jipata na watoto 10 na. Venye nilijifungua mtoto wa tatu, kijana alinidanganya amepata kazi bari, mi nikae huko atakuwa akikuja. Alienda akaniacha na mimba ya tatu. Sasa niko na tutoto tuwili, hata hiyo kulima siwezani. Sasa mi nilikuwa naenda kibarua. Nikipewa kibarua, nilikuwa nataka nilipwe na chakula yenye imeiva. Juu hata siwezani hata kulima yangu mimi. Sasa mi nikienda kibarua na tutoto tuwili na mimba, mtu akiniona hivyo ananinyima kibarua juu siwezani. Siwezani kufanya kazi juu ya mimba. Sasa venye alienda, mimba ikaendelea kukua kubwa. Mimba ikiwa na miezi 6, shida ikakuwa kubwa sana huko. Nikaanza kusikia uoga, watu walikuwa wanakuja huko usiku wanazunguka huko. Nikaona hawa watu watanishika ya nguvu.
Uko peke yako kwa
Niko peke yangu kwa boma. Yule kijana mmoja alikuwa anaishi huko na yeye aliendanga kazi Meru. Kutoka Meru hadi Nanyuki si mbali sana, lakini ni mbali. Sasa hiyo boma mzima kama hii, mimi nilikuwa nakaa peke yangu na tutoto twangu na mimba yangu, na sikuwa na chakula. Sikuwa naweza kufanya kibarua. Nikienda hadi kuomba kibarua siwezani juu ya mimba. Juu mimi nikipata mimba ilikuwa inanilemea hadi miezi 9 inafika. Nilikuwa nikigojeka nikigojeka hadi nazaa. Saa mimi siku moja niliamuka hivi nikasema, hii shida itaniua. Sasa hapo ndio mimi nilichukua watoto wangu saa 10 ya usiku. Nikatembea, hata sikubeba manguo ama nini. Mi nilibeba aka katoto kamoja, aka kingine nikaenda nimeshika, nikakutana na mtu anaendesha baiskeli, alikuwa anaenda kazi. Nikamwambia nisaidie aka ukaekelea kwa baiskeli na mimi nibebe aka. Akaniuliza kwani uko na mimba? Nikamwambia sasa hiyo mimba ni kubwa sasa inaonekana. Nikamwambia akaniuliza ni nini bana, nikamuelezea venye mzee ameenda, niko peke yangu kwa boma, ninasikia uoga, sina chakula, tunalala njaa. Sasa huyo mzee akanizindikisha hadi kwa lami. Akanieka hapo, akaniambia sasa, nikamwambia sasa venye nimefika hapa mimi nitaomba magari lift. Sasa mimi nikiwa hapo kukakuwa asubuhi sasa, juu tulikuwa tumetoka saa 10 ya usiku. Sasa kukakuwa asubuhi ya saa 12, saa 1. Sasa mimi nilikuwa nikaanza kusimamisha magari. Sasa gari zilikuwa zinatoka Meru zikiwa express, zimejaa. Hakuna nafasi yangu mimi na watoto. Na tena tutoto nimetuweka pale, tumelala hapo kwa nyasi. Mimi sasa niko hapa kwa lami nasimamisha lori, Nissan, kila kitu zinapita zinapita. Sasa mi saa 2 ikafika. Sasa mtu akipita wa miguu nilikuwa namuuliza ni saa ngapi juu sina saa, sina simu, sina anything. Sasa nikiona mtu akipita nilikuwa namuuliza ni saa ngapi? He, nikastukia nikaambiwa ati ni saa 4. Sasa saa hiyo mimi nasikia kufaint, sijakula, hawa ni watoto. Mimi nilisimama, niliona lori imekuja. Nilisimama kwa lami katikati. Nikafanya mikono hivi yote mbili. Nilikuwa nataka hiyo lori ikuje imepita na mimi iniue.
Na watoto.
Watoto sasa wakae hapo washukuliwe na mwenye atawashukua. Lori ilikuwa na mtu mmoja driver, alikuwa muoria. Lori ilikuja ikatoka kwa lami ikakuja upande ikasimama, ikasimamia kama huko ikasimama. Huyo mzee akatoka. Alikuwa na hiki kiguo kikubwa kia white, ni kama ni woria.
Sasa venye alikuwa anaongea hapo ndio nilijua ni Woli. Akaniuliza, msichana, kwa nini unataka kujiua? Nikamwambia mimi nimejaribu kusimamisha magari zote, hakuna gari inasimama. Na niko na watoto na hii ni mimba, nasikia njaa na naomba lift. Nataka mtu anifikishe Nyeri town ndio niombe lift tena nichukue gari za kwetu Nyahururu nirudi kwetu. Sasa ujue narudi na watoto wangapi? Wawili na mimba. Sasa huyo mtu wa lori akaniambia atanipea lift. Sasa si akanipea lift. Akachukua watoto akawaingiza kwa lori na mimi nikapanda lori. Ni trailer kubwa. Akanipandisha hivi na mimba yangu. Kuingia tu kwa lori hivi mimi nililala. Tukaenda, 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 tukaenda. Sasa mi hata sijui hata njia ni gani tunaenda. Mi tunaenda tu hata sijui sasa kwenye tunaenda. Lakini nikamwambia mi ukinifikisha Nyeri town, akaniambia mi hata naenda mbali sana lakini nitakufikisha Nyeri town na nitakupea fare. Venye tulikuwa tumeenda tukiwa kwa njia alisimamisha lori. Mi nikafikiria amesimama akojoe. Akasimama akaniambia, juu naona mnasikia njaa sana, hii lori yangu nimebeba chakula za kwenda kupeleka kwa children home. Mikate na maziwa. Akaniambia wacha nishuke, nifungue na huku nyuma nikutolee maziwa na mkate. Akaniambia we shuka, acha watoto ukuje nikupatilie. Mi nikashuka, akafunga mlango na yeye akafunga yake akazunguka. So hiyo amepark kando ya barabara. So hata magari zinapita, hakuna mtu ako na shughuli na sisi. Sasa ndio akafungua lori. Akanipandisha kwa lori juu. Kuingia kwa lori, lori haina kitu, ni mamattress. Mamattress zinakaa za second hand. Mingi ni kama za shule. Nikamuuliza mikate iko wapi? Ndio akafunga hiyo lori mlango. Ukumbuke watoto wako na huku mbele wamelala na amefunga mamilango amelock. Tumesikia njaa, watoto wamezirai, hatujakula. Mimi nimezirai hata kutembea hata siwezani. Akaniambia sasa, alifungua akavuruta hiyo nguo yake. Alikuwa na kinyasa, akateremsha hiyo kinyasa. Mi sijaiona kitu yenye niliona.
Uliona nini, Muthoni?
Alikuwa na kitu ingine kubwa kama ya punda. Akaniambia lala hapa. Nataka nilale na wewe ndio nikupee fare. Unaona nimekupea lift na ulikuwa unataka kujiua. Na ukikataa mi nakuweka tu chini na watoto wako. Mi nilimshika miguu mbili hivi, nikamuinamilia kama venye mtu anaombanga. Nikamshika miguu mbili, nikamwambia nimekuomba usilale na mimi, heri uniweke chini. Juu niko na mimba, ukilala na mimi nitakufa. Juu mi niliona mwili yake sijaiona. Na hiyo mwili yake alikuwa anaishika, alikuwa ananiteleleza hapa kwa mdomo hapa hivi, akiniguza na macho hivi nayo.
Mwili yake?
Hiyo mwili yake imesimama ni kubwa sana. Sasa alikuwa anaiteleza kwa macho, kichwa hivi, akaiteleza hapa kwa mdomo. Sasa mi nang'ang'ana, nimefunga mdomo, nimemshika tu hivi. Akanirushanisha na teke. Sasa hiyo tuko kwa lori ndani. Akanirushanisha kwa teke, akarudisha kinyasa na nguo. Sasa nilikuwa nimemuinamilia hapo, nilikuwa naomba Mungu. Na roho sasa. Nilikuwa naambia Mungu usikubali, Mungu usikubali, Mungu usikubali. Nikumbuke tu. Ndio akaniachilia, akanigonga teke hivi, akavaa hiyo kinyasa, akarudisha nguo. Akaniambia shuka.
Haku.
Hakufanya chochote. Ndio alirudisha kinyasa na nguo, akatoka akafungua mlango, na yeye akatoka, akanishikilia, nikatoka. Akazunguka, akatoa mtoto moja moja, akatuweka hapo kwa barabara. Akatuacha. Sasa tena tumeachwa kwa barabara. Hata sijui hapo tumeachwa sasa ni wapi. Na hiyo njia kutoka Nanyuki hadi Nyeri, pande na pande ni mashamba makubwa zenye zilikuwa, nilikuwa nasikia zilikuwa za Kibaki.
Hebu ngoja, Muthoni.
President Kibaki.
Huyu jamaa akikupeleka pale nyuma ya lori, alikuwa anaona kuna ulikuwa pregnancy yako ilikuwa how old?
Ilikuwa 8 months. Almost kuzaa, almost kuzaa.
Umebakisha mwezi? Alafu akakuingiza kwa lori.
Alipanda akanivuruta.
Wakakushika.
Akanishikilia vizuri. Sasa alikuwa anataka kulala na mimi.
Anakupeleka kichinjio.
Sasa. Sasa nikaona hii mwili ikiniingia mi sasa nimekufa.
Mbona unaita mwili?
Juu sijaiona kitu kama hiyo na mwanaume. Juu naona
Hii miaka yako yote hujaiona.
juu yule mwanaume wangu hakuwa anatoshana hivyo. Alikuwa tu normal. Lakini huyu, mi hata Mi hata nilifikiria ndio maana Waria wanavaanga hiyo madress kubwa ndio wasionekane. Juu huyo kama alikuwa amevaa trouser ingekuwa inaonekana kwa trouser. Juu ni kitu kubwa sana. Sasa hapo ndio akatuacha kwa barabara na watoto na mimba. Mi nililala hapo kwa barabara. Nikalala nikasikia sasa nguvu imeniishia, watoto wamelia, machozi imeisha, wako njaa, niko njaa, tumechoka. Sasa nikaamka, nikaanza tena sasa kusimamisha gari tena. Sasa nikiwa nimesimamisha gari, sasa hiyo nimeomba, nimeomba, hata naona sasa Mungu hasikii. Naangalia juu hivi, naona tu zile tu nini mawingu mawingu, nashindwa kwani Mungu anakaanga wapi? Kwani hanioni? Hanisikii? Kwani Mungu anakuanga wapi? Sio sasa mimi nilikuwa naomba nikilia, nilikuwa naomba nikilia, nashindwa Ngai, Mungu anakaanga wapi? Si ashuke tu hapa hivi. Nilikuwa nafikia Mungu anaweza shuka hivi kama ghost, yani ashuke tu nimuone, nimuongeleshe, nimwambie nisaidie. Sasa mimi venye nikaanza kuomba gari tena, nasimamisha Nissan inaenda, nasimamisha gari hadi tu gari tudogo utu tu personal, nasimamisha, hakuna mtu ananiangalia. Gari yenye ilikuja ni Nissan na imejaa, imejaa, ni express. Haya, venye ilikuja, Mungu na yeye ni wa maajabu. Unasikia gari imejaa. Mama moja, hii pande yenye nilikuwa nimekaa, pande ya left. Sasa mama mwenye alikuja, mama mwenye alikuwa kwa hiyo gari alikuwa amefungua dirisha, ni kama alikuwa anatapika. Sasa huyo ndiye akaambia driver, hebu simama, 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 simama tuone huyo mama, huyu msichana ni nini anataka, juu anasimamisha gari ni kama juu nilikuwa nasimamisha gari hivi na mikono mbili kwa lami katikati. Sasa driver akasimama, watu wakaanza kupiga makelele, unatusimamisha na unajua tunaenda mbali. Huyo mama mwenye alikuwa anatapika akatoka, akaniuliza ni nini kasichana? Nilikuwa tu kadogo. Akaniuliza utu tutoto ni twa nani? Nikamwambia ni twangu. Na venye uko na mimba kubwa, hii iko na miezi ngapi? Nikamwambia hata nasikia uchungu hapa. Sasa mi nikaanza kusikia uchungu. Nikasema sasa mi nitazalia kwa barabara. Sasa venye waliona watu wote wakashuka kwa ile Nissan yote, watu 14. Wote wakaguzwa na Mungu. Juu unakumbuka nilikuwa nakwambia venye nilikuwa naomba. Hadi driver, watu wote, chenye mtu alikuwa nayo kwa bag, tukapewa makeki, masoda, nini, watoto wakakula, nikakula. Huyo mama akasema hatuachi huyu msichana. Kila mtu ashike mtoto na huyu tutamshika tukalie. Mzee mmoja mwenye alikuwa amekaa hapa mbele akatoka akaenda na huku nyuma wakajifinyililia, mimi nikakaa hapa mbele na mimba yangu. Tukakuja nikawekwa hadi Nyeri Town. Venye tuliwekwa Nyeri Town, hawa mama kila mtu akatoa 100, mwingine 50, 100 50, mi fare yangu ya kwenda Nyahururu ikatoshana. Mimi nikapelekwa kwa gari za kwetu, nikapandishwa gari. Sasa mimi nikalipa fare na nikabaki na 400 kwa mfuko. Juu sasa nikifika Nyahururu sitapanda gari za kwetu sasa. Sasa mimi nikafika Nyahururu, venye nilijiona niko town ya kwetu, nikaambia Mungu asante. Sasa huku hata naweza enda nyumbani mguu hata kama ni mbali.
Uko sawa.
Na mimba yangu na tutototo wangu. Sasa ndio nikafika Nyahururu, nikapata tugari twa kwetu tulikuwa tunalipa 20 bob. Nikalipa, nikaenda.
Hata ni kama ulibaki na kidogo.
Sasa mimi venye nilienda nikabebanisha watoto wangu tukaenda. Tulifika jioni jioni ya 6, saa 12 jioni. Sasa tukiwa kwa gate nikasikia mamangu akiimba kawimbo tu kwa shamba. Anaimba tu alikuwa anachibua viazi. Nikasikia akiimba akiimba, mi tukakaa hapo hivyo nje ya hii jikoni sasa tunaita riko na Kikuyu. Sasa mi nikakaa hapo, mama akakuja. Alipiga nduru akiwa mbali. Akasema, nani unaona? Noyo ndirona, nani unaona? Ni mimi. Nikamwambia ni mimi. Mimba imetoshana kwa mdomo. Na tutoto ni tudogo, hata hatujui kuongea.
Hajai waona wote.
Hajawahi waona.
Ni miaka ngapi tangu muone mwisho hadi hiyo siku mrudi home?
Hiyo tu yenye nilikuwa na 14 years.
Oh, ukikimbia.
Mimi siku sasa venye tulienda na huyo kijana mi sikurudi nyuma. Tulienda tukaenda kabisa. Venye nilitoka na 14 years, sasa nimerudi na 19 years.
5 years.
Hawakukutafuta?
Hawaku, sasa sikuwa na simu.
Ni ngumu, yani hata kuanza.
Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu ni kama, alafu unajua hao wazazi wa kitambo hawakuwa wanashughulika ile, sio kama saa hii.
Sana. Eh.
Saa hii hata mtoto wako akitoka tu kwa barabara unamfuata. Saa hizo hata mi sikufuatwa na mtu. Kulikuwa 2008 nikitoka huko.
Ulitoka huko 2008?
Sasa venye mamangu akaanza kupiga nduru venye alinipata hapo nje. Akaniuliza, ulienda umerudi na watoto na mimba, huku kwangu hukai. Saa hiyo ni saa 12 jioni. Huku kwangu hukai, ujue kwenye unaenda. We, mi nikaona huku kumeharibika. Siwezani kutoroka, hii mimba hata siwezi kimbia. Akaniambia utatoka kwa gate. Nakwambia alinifukuza hadi kwa gate. Sasa mi venye nilienda hadi kwa gate, mi nikaona sasa hapa. Nikaenda kwa jirani moja hapo, nikamwambia kuja ujaribu kuongelesha mamangu, at least tukae juu mi sina kwa kuenda. Huyo jirani akaniambia, mi siwezi muongelesha, unajua ni mbaya, mi siwezi muongelesha.
Kwenda kujirusha.
Nikasema nitaenda kujirusha huko, nitarusha watoto na kisha nijirushe. Tusahaulike hivyo. Mimi kufika town,
Mama nakuangalia tu ukitoka.
nilitoka tu hata hakuwa na akafunga gate.
Na brothers
Kulikuwa jioni, unajua sasa wenye walikuwa huko hawakuwa na shughuli na mimi. Juu sasa unaona walikuwa wanafuata chenye mamangu anasema.
walikuwa washakasirika kitambo.
Unaona sasa hawangeruka mamangu ati waanze kuongea. Na unajua hatuna baba, baba alikufa. Kama baba angekuwa kwa hiyo boma, at least hangetupa mtoto wake.
Angekubali.
Pengine angekuwa na huruma. At least kwa wazazi wawili lazima kuwe na mzazi mmoja atakuhurumia.
Si hata pengine.
Haya, sasa mimi venye nilifika town ya Nyahururu tena ni usiku sasa. Sasa mi nilikaa kwa street. Tukalala kwa street na watoto wangu, tukapigwa na baridi, tukapigwa na baridi. Asubuhi yake sasa mimi ndio nikaamka nikasema saizi sasa ni asubuhi. Sasa saizi sasa ndio nitaenda vizuri Thompson Falls sasa. Sasa nitaenda, nasikianga watu wanajirushanga, hata sijui wanajirushia wapi. Nitaenda tujirushe huko. Sasa mimi nikitembea tu huko Nyahururu town, nilipatana na driver. Katoto kamoja kalianguka, nikienda kukagonga juu ya mahasira, huo driver akakashukua, alikuwa na uniform za driver za blue. Akakashukua akaniambia ni nini unataka kumgonga. Sasa kuinamuka hivyo ndiye aliona niko na mimba. Akaniambia, hey, uko na mahasira juu ya mimba, unataka kugonga mtoto kwa nini? Nikamwambia sisi hata hatujakula. Mimi hata sikumficha, nikamwambia mimi naenda kujirusha Thompson Falls saa hii saa hii. Akaniambia ati ujirushe kwa nini? Nikamwambia mimi nilitoka kwetu, nikaenda nikaolewa na nikapata watoto ndio hawa. Mzee aliniacha, sasa nimerudi kwetu nimefukuzwa tena. Sasa mimi nitaenda wapi? Sina kwa kwenda. Mimi nimeona niende tu nijiue. Huo driver akaniambia hapana, kujeni kwanza. Akatupeleka hoteli, akatubaia chakula, kisha akaniambia anaenda Naivasha. Akaniambia nitakupeleka kwa bibi yangu Naivasha na watoto wako, na tukienda tukiwa kwa njia uende ukiomba Mungu, bibi yangu aende akukubali.
Hey.
Hey, mi sasa hapo ndio niliona Mungu ameshuka. Mungu mwenye nilikuwa naangalia mbinguni na mkosa, niliona sasa huyu ndiye Mungu, huyu driver, na ni mwanaume.
Lakini unajua uko na experience mbaya na driver fulani. Ule oria.
Yule woria.
Ilikuja kwa akili yako ukajaribu kufikiria, ama kunaweza kuwa tena.
Unaona sasa kila mahali nakutana tu na wanaume. Yule alikuwa mwanaume, huyu tena nimekutana sijapatana na mwanamke hata mmoja, napatana tu na mwanaume. Mi nikasema sasa huyu venye amenikubali sasa huyu ndiye Mungu. Na tena hii ni Nissan, hii si lori. Na tena hii Nissan atabeba watu wengine, so hakuna pahali atanishika ya nguvu.
Wengine. Yeah.
Akatupeleka hoteli, akashika katoto kamoja, akawabaia hadi Pampers na tuguo. Tulienda hadi kwa duka akawabaia nguo, akawachange. Hadi alikuwa anawaita kababa na kamama. Ni kama watoto wake. Na mimi akanibaia leso. Akaniuliza nasikia aje mwili yangu, kama naweza enda hosi. Nikamwambia niko sawa, lakini nilikuwa naumia umia hapa hivi. Lakini hapo kuumia ni venye nilitembea sana.
Na stress pia.
Tukaenda hapo kwa chemist, huyo daktari wa chemist akanipea tu painkillers, mimi nikarudi tu sawa. Tukaenda hoteli tukakula, kwanza akatubaia kuku na chips. Hizo vitu sijai kula.
Sasa mimi tukaingia kwa gari. Hiyo gari kumbe ilikuwa yake, hiyo Nissan. Nyahururu to Naivasha, Nyahururu to Naivasha.
Ni sonko fulani.
Na mi sikuwa najua. So boma yake ilikuwa Naivasha. Sasa alafu bibi yake alikuwa amejifungua mtoto, alikuwa na kakenge kakunyonya ka 2 weeks. Sasa akajua bibi yake atanihurumia juu hata yeye amezaa. Sasa kazi ngumu ilikuwa venye alifikisha wateja Naivasha, tulienda na gari hadi kwake. Sasa bibi ameona mzee amekuja na msichana ako na mimba na watoto wawili, akajua ameletewa co-wife.
Na msichana ni mrembo.
Sasa bibi akajua sasa mimi nimeletewa bibi ya pili na nikasichana kadogo kako na mimba, hii mimba ni ya bwanangu sasa. Mama mama alijamu akachizi na ni mshairi ako na katoto ka 2 weeks.
Alijam tu mara ya kwanza, si ndio?
Akamwambia wacha huyu msichana akuelezee, mi sitaongea juu mi simjui. Hata by the way jina yake sijaijua kwanza.
Hata hajakuuliza.
Hata hawa watoto sijui wanaitwa nani, hata mi sijai muona, ni ile tu Mungu ameniguza. Tukaongea na mama, nikamwelezea mama, Mungu akamuingia ndani yake, akanihurumia, akanipea rumu hapo moja, alikuwa na boma yake, akaniambia utakuwa ukilala hapa hadi ujifungue, na alikuwa na msichana wa kazi. Sasa mimi nilijifungulia kwa huyo mama, nikapelekwa hospitali ya Naivasha District, nikazaa na nikazaa kijana. Sasa nikakuwa na msichana.
Ngoja kwanza. Huyu mama alikuhurumia na alisema aje?
Okay, venye mimi nilijielezea hapo ndio aliweza kuelewa, lakini venye alikuwa anaelezewa na mzee hangeelewa kitu.
Eh,
Venye mimi nilimuelezea hapo ndio alinielewa, na tena ni mama, akaingiwa na huruma, akaona huyu msichana anaongea ukweli juu mimi sipendi uongo. Sasa nikamwelezea ukweli yote, akanihurumia. Sasa hata tunguo alinipea tu za huyo mtoto wake, akanipeleka hosi, nikajifungua kijana, nikakuja akanipikia, nikafikisha miezi 4, nikapata nguvu sasa. Sasa bwanake akaniambia, nataka sasa juu tuko na msichana wa kazi, nataka huyu msichana wa kazi ataangalia watoto wote, nataka nikupeleke Naivasha town, nikutafutie pahali hoteli ufanye kazi. Tukaenda hoteli ya rafiki moja wake, akaenda, nikaajiriwa kazi. Sasa nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nalipwa 150. Kazi na napanda home.
Hiyo ni mwaka gani?
Kulikuwa on 20, 24, 2014.
2014.
Eh,
150.
haya. Sasa nilikuwa nafanya kazi, narudi kwa yule mama. Yaani ni kama kwetu sasa. Hata huyo mama nilikuwa namuita mathe. Aliniambia wewe hata ni kasichana kangu. Uko na miaka ngapi? Nikamwambia miaka kidogo. Sasa hata ni wao walinisaidia nikachukua ID na sasa mie hapo sasa ndio nikaajiriwa kazi, nikafanya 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 kazi. Sasa mi pesa yangu sikuwa naguza. Nilikuwa nakuja napatia mama ananiwekea. Akaniambia mimi hakuna kitu nanunua kwa hii nyumba. Alikuwa ananunulia mtoto wangu Pampers. Akaniambia mi nataka urudishirie pesa zikitoshana za nyumba, nataka tukutafutie kanyumba kako ukomboe. Ndio sasa tuseparate kidogo. Ndio na wewe sasa ujue life ni nini, uanze kujikarisha, ujue sasa life, usurvive na watoto wako. Juu tumekushikilia sana. Saa mi nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikaenda hivyo, nikaongezewa pesa, nikapewa 200. Nikafanya kazi, venye nilifikisha pesa ya inaweza komboa nyumba, nikakombolewa kanyumba. Na wakanibuyia kitanda. Sasa kuna daycare. Akaniambia sasa utakuwa ukipeleka watoto daycare, wewe unaenda kazi. Nataka sasa ukuwe survivor, sasa usurvive.
Ukuwe active
Sasa mimi nilikuwa mwelevu, sasa mi nikasurvive. Sasa wanaume nimewaeka kando. Ukumbuke venye nilijifungua mtoto hata sijafanya family planning. Na nikasema sitafanya family planning ndio nijichunge. Sasa mimi nikaendelea, nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikatoka hiyo hoteli, nikatafuta ingine mzuri mzuri, nikalipwa vizuri, 300, 300 kila siku. Sasa nilikuwa naenda nalipa daycare, 100, watoto wote kila mtoto 30, 30, 30.
kila siku.
90 bob. Hiyo hoteli yenye nilienda nilikuwa nalipwa 300, ndio sasa nikafanya, nilikuwa by the way nilikuwa kitchen.
Sasa manager wa hiyo hoteli akaona mimi ni msichana msafi sana. Nilikuwa nang'ara, tuguo twangu nilikuwa natuvua vizuri. Akanitoa kisha na akanileta mbele nikakuwa waiter. Sasa unajua sasa waiter anajuana na watu wengi. Sasa nilikuwa napewa tu tips, tu tips. Customer akikuja ananiambia, "Eh, wewe ni mrembo nini?" Akinipea 500 nikalipe pale, change ananiambia keep change. Sijaisikia hiyo keep change. Nilikuwa sasa na jioni narudishilia tu pesa nakuta hata niko na 600, 700 kwa mfuko. Sasa naenda nanunua chakula, nalipa daycare hata kama ni siku 3, hivyo hivyo, na kulikuwa karibu na kwenye nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nimekomboa nyumba karibu tu na town. Sasa tukaenda hivyo hadi tukafika wakati wa COVID-19. Sasa venye nikiwa kwa hiyo hoteli, tukafanya kazi, tukafanya kazi, nikafanya kazi miaka kadhaa hadi tukafika 2019. I mean wakati wa COVID-19. Venye
Ulifanya kwa hiyo hoteli kwa muda mrefu? Miaka?
Nilifanya kutoka 2014, 15, 16, 17, 18, 19.
Hey.
Miaka 6. Juu sasa sikuwa na kwa kuenda. Ukumbuke si kusoma, sina any certificate, sina anything, so hakuna pahali pengine mi ningeajiriwa kazi. Unaona, juu mi masomo yangu hata sikumaliza nini, hata sikufanya KCPE. Sasa mimi nikiwa kwa hiyo hoteli, sasa ndio COVID-19 ikafika. Hoteli zikafungwa, kukakuwa na ile ilikuwa inaitwa nini, watu walikuwa wanapewa masaa ya jioni saa 1 ukuwe kwa nyumba, curfew.
Ile curfew.
Hoteli zikafungwa, hakuna kwenda kazi. Hey, maisha ikabadilika. Ujue nimezoea kujilipia nyumba, nimezoea kupea watoto wangu chakula, hata kasichana kaliingia nursery, kapili kameingia nursery. Sasa hadi nilikuwa nawalipia kanasari hapo, nimenunua tu vitu twa nyumba, nilikuwa nimenunua kakiti hapo na aka kagas kadogo kameko kakupikia. Sasa wakati COVID-19 iliingia, sasa hapo ndio maneno ilianza. Juu kumefungwa kila mahali, ukumbuke sasa hakuna pahali pengine ningeenda, unaona? Hakuna pahali pengine mi ningeenda kazi. Juu mi nilikuwa nimezoea hiyo kazi ya hoteli. Sasa venye COVID-19 iliingia, nikajiuliza sasa naweza fanya nini? Mimi ile fikirio zangu zilikuja, nilikuwa nimejua ile beach ya Naivasha, ile lake Naivasha. Nilikuwa nimeenda huko siku moja kutembea, nikaona venye wamama wanauza samaki. Okay, chakula hazikuwa zinakatazwa kuuzwa, unaona, kama samaki nini. Saa mimi nikachukua 1,000 na bucket. Sasa watoto si hadi mashule zimefunganishwa. Sasa watoto nilikuwa wakarudi kwa ile daycare. Sasa ni wakubwa but lazima wakae daycare ndio wakae safe. Sasa hata huyo mama akaniambia jua hawa ni wakubwa hawana kazi mingi, hata sitakuwa nikikulipisha pesa mingi. Utakuwa ukiwaletea chakula tu unalilipa tu siku moja 100. Sasa mimi nilichukua bucket nikaenda kwa hiyo lake nikanunua samaki. Nikaanza kuzungusha boma kwa boma, boma kwa boma.
Fresh.
Nilikuwa najituma, samaki fresh pale hivi zinatoka kwa maji hivi nanunua. Nilikuwa najituma, naenda kwa boma, mtanunua samaki? Wananunua, wananunua. Siku moja yule mwenye anatoa kwa maji walikuwa na kitu inaitwa ndoano. Wanachomoa kwa maji wakiweka kwa gunia. Sasa hizi zenye ziko kwa gunia tulikuwa tunahesabiwa. Sasa nikapatana na kijana mmoja mwenye alikuwa anatega sana, mwenye alikuwa ananiuzia. Mi nilikuwa nanunua bucket moja napiga laudi kitu kama 1 hour narudi. Ananiuliza, kwani unauza wapi wewe? Na wewe unajituma, wewe unaonekana ni msichana unajituma sana. Sasa nikamwambia sasa mimi nikamwambia mimi hata nataka tuongee na wewe niwe nikikuchukulia samaki zako zote, usipatie mtu mwingine.
Si umwambie ni Mkikuyu.
Nakuja unanihesabia naenda nauza. Sasa alikuwa anatega usiku na mchana. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nakuta gunia ya samaki hapo ameniwekea zile kubwa kubwa tilapia. Nilikuwa naiuza 200 na 250. Lakini yeye ananihesabia na 150 naiuza 200.
Unaona sasa na 15 yangu. Na nilikuwa nazungusha sana. Na hadi nilikuwa najua kuchinja. Mtu nikikuja ukinunua uniambie hujui kuchinja, na kuchinjia haraka haraka naitengeneza na kupatia. Yaani nilikuwa mtu chap chap. Sasa huyo mtegi, huyo kijana,
Alikutega. Mtegi alikutega.
Alikuwa tu kijana tu msmart, alikuwa tu kijana tu msmart. Na pia yeye unaona alikuwa anajituma sana. Sasa yeye mwenyewe na mafikirio yake. Okay, kuna siku aliniulizanga nakaa wapi. Nikamwambia, akaniuliza kama niko na mtoto. Kwanza aliniuliza uko na mtoto? Mi nilimwambia mhm. Mimi nilisema tu mhm. Nikasema na roho, wewe hujui. Unaona kasichana hapa na kako na tutoto tutatu.
Tutatu.
Sasa mimi akaniuliza siku moja. Akaniambia, sasa Muthoni, kuna kitu nataka tuongee na wewe. Juu mimi natega na wewe unaenda kuuza. Mimi sina bibi. Wewe uko na bwana? Nikamwambia sina. Sasa si ikakuwa marriage sasa. Sasa ile kitu juu nimekaa almost 6 years, ile kitu nimesahau sasa. Na ukumbuke hiyo 6 years sijalala na mwanaume. Nilikuwa nazunguka hivyo, nilikuwa naona mwanaume naenda mbio. Sasa hiyo ungenisimamisha tu uniambie kitu inaenda na hivi ati tutarudi kwa kitanda, nilikuwa natoroka naenda mbio. Mimi sikuwa nataka mwanaume, nilikuwa nimechukia wanaume. Sikuwa nataka kuona mwanaume juu nisipate mimba. Juu nilikuwa najua tu kulala na mwanaume huyo ni mtoto. Sasa mimi nilikuwa naogopa. Hiyo 6 months nilisurvive hivyo bila mwanaume. Sasa huyu akaniambia, mimi nilikuwa nimeoa bibi, but huyo bibi akakunywa sana, alikuwa anafungia watoto, alikuwa na bibi na watoto wawili. Akaniambia alikuwa anaenda kutega samaki usiku, bibi anafungia watoto kwa nyumba, anaenda na kunywa, anaitiwa bibi akiwa mlevi kwa klabu, analipiwa kwa klabu. Akaona atagonjeka. Huyu kijana hakuwa na wazazi. Ati anaweza chukua watoto apelekee kwa wazazi. Sasa alichukua watoto akapeleka kwa kina msichana. Mama ya msichana ati akamwambia atawalea. Sasa msichana akaenda sasa kukunywa kabisa. Sasa huyo kijana akakaa hivyo peke yake. Sasa yeye alinipea hiyo ikiwa story yake. Sasa na mimi nikamuelezea yangu. Zikaingiana. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa nimesema sitaolewa na sitalala na mwanaume juu sitaki kupata mtoto. Akaniuliza, na ukifanya family planning? Nikamwambia mi family planning hainisikii. Mi nikilala na wewe saa hii mi napata tu mimba. Akaniambia sasa mimi nataka twende tupimwe maugonjwa zote na mi nataka sasa tuoane. Mi nikitega samaki na wewe unaenda unauza. Tuunganishe, tukomboe nyumba kubwa kubwa ya double, nataka tulee hao watoto wako na wewe. Na mi nataka upate mtoto wangu mmoja. Sasa tuko COVID-19, tukaingia 2020. Ndio huyo Muthoni akashika mimba immediately. Immediately nikapata mimba. Sasa unasikia pale kijana ameniambia aje, ukipata mtoto wangu mmoja, at least hata mimi nimuonange hapa. Si hao wako na wapee chakula saizi na nalipa hii nyumba sasa. Sasa nimetoka ile ka single, tumekomboa ka double. Ametununulia ka TV, ameshoneshea watoto kitanda ya double deck. Na yetu, tumaisha tumekuwa tuzuri, Sunday anatupeleka ka out. Mi nikaonyeshwa raha. Sasa mi nikasikia tu vizuri. Akaniambia ukipata mtoto wangu nitafurahia. Venye tu nilipata mimba hivi, kijana aligeuka. Akakuwa nyoka. Sasa afadhali yule wa kwanza hakuwahi nichapa. Yule wa kwanza alinikubali, hata hakuwa ameniguza hivi. Huyu unasikia anatega samaki na mimi nauza. Na nikamuelezea mi nikipata mimba inanisumbuanga hadi miezi 9. Siwezangi kufanya chochote. Hata naendaga, nilienda hosi ikafungwa. Yaani tumbo mimba ikafungiwa na huko ndani ikafungwa, nikapewa bed rest. Mimi siwezangi kufanya chochote. Yaani mimba yangu inakuanga kubwa na miezi 2, inajitokezanga hivi na miezi 2, inakuwa kubwa, nikienda kumaliza miezi 8 unafikia nazaa mapacha 5. Inatoshana hivi. Hata kutembea, kufula miguu nini, yaani inanisumbua hata siwezangi kufanya chochote. Sasa mi venye nilipata mimba nikaanza kugonjeka gojeka, ananipeleka hospitali, anatumia pesa.
Hey, mimba kufika miezi 2 nikaambiwa nianzie kliniki na miezi 2. Sasa mimba ya miezi 2 ni kliniki gani hiyo? Kila kliniki tukienda, sasa nikaandikiwa kuona gynecologist. Every 2 weeks naenda kuona gynecologist. Kwanza nilikuwa naenda every week, every week kuona gynecologist. Anaenda ananipima. Hiyo mimba ilikuwa inakaa kutoka.
Ilikuwa inakusumbua kiasi.
Ilikuwa inakaa kutoka, ilikuwa loose sana. Sasa kijana akaanza vita. Siku yenye alianzia vita ilienda hivi. Aliamuka kijana, wakati alikuwa anatega samaki alikuwa anaenda kwa karata. Na mimi sikuwa najua ni mchezaji wa karata. Alikuwa ananificha sana na hakuwa anakunywa pombe, sigara, bangi, hakuwa anatumia anything. Na pia mimi sikuwa natumia anything na sijawahi. Sasa unaona tulikuwa watu wawili wazuri. Sasa mimi nilikuwa nafikia tutalea watoto wetu vizuri na pia huyu mwenye nitamzalia. Sasa mimi siku moja akakuliwa karata, akamaliza pesa. Sisi tumekaa kwa nyumba nimemngojea. Sasa mimi siendagi kazi ya samaki, anajua siwezangi. Sasa akitega samaki anauzia wamama wengine. Sasa mimi siku moja akaenda akacheza karata, pesa yote ikaisha.
Kaenda.
Akakuja kwa nyumba akaniambia ati kuna 200 alikuwa ameacha hapo kwa kitanda yetu, sasa kitanda yenye tulikuwa tunalala. Nikamwambia mimi sijapata pesa, na kama ningekuwa nimepata pesa hata ungekuta nimepika. Nakwambia alinislap, slap yenye ilifanya nikazirai. Alinislap hivi damu ikaruka hivi juu. Aka kamkia kamapua sijui nini kalifanya. Nilirusha, hata nilikuwa nafikia meno imetoka. Yani alinislap kama mwanaume, yani ni kama mwanaume mwenzake anaslap. Ili kama pa. Mi nilisikia tu nimezunguka hivi nikaanguka chini. Guy. Sasa watoto walikuwa na huku hiyo rumu ingine ya mbele kwenye walikuwa wanalala wakiwatch. Sasa nilipiga tu duru moja nikaanguka. Sasa watoto hata walikuwa namuita baba juu niliwaambia ndio huyu baba yenu, juu tukitoka pale hata hawakuwa wanajua baba yao.
Hawezi kumbuka mambo mengine.
Sasa mimi nilianguka, nilikaa kama 10 minutes ndio nijisikie. Sasa hapo ndio sasa nikakuja na huku mbele nikakaa chini kwa kiti. Yeye akakalia kwa kitanda. Akangojea ni relax kidogo. Aliregret venye amefanya. Sasa alivaa akatoka. Akakuja usiku ya saa 9. Akakuja akalala hivyo tu na nguo. Sasa hapo ndio vita ilianzia. Venye alinislap, vita ilianzia hapo. Sasa alikuwa akiniuliza tu kitu hivi, ananislap. Akiniuliza kitu hivi, hadi alikuwa anakaa hivi ananiuliza, socks zangu ziko wapi? Nikienda kurudisha, yani alikuwa anatafuta tu kakitu kadogo tu hivi, vita inaanza. Kakitu kadogo. Sasa ile mimba, kuna siku alinichapa akanikanyanga mimba ikiwa na miezi 5. Alikanyanga na kiatu. Nilisikia kama mtoto atatokea kwa mdomo. Nilisikia mtoto amekuja hivi nikaa anatokea kwa mdomo. Nikamwambia, woi, umegonga mtoto wetu, umegonga mtoto wetu. Sasa huyu mtoto alirudi pande moja, mimba ilienda pande moja. Sasa mimi nilikuwa naenda na upande hivi. Nikaenda hospitali, nikaanza kubleed na niko na mimba. Sasa venye nilienda hospitali, daktari akamwambia sasa huyu mtoto akitolewa sijui kama atasurvive juu ako na miezi 5. Na yeye mwenye
Uliambia daktari ulipigwa?
alikuwa ameniambia nikiambia daktari kitu ataenda kuniua kwa nyumba. Sasa mimi sina kwa kwenda, wazazi hata nilisahau. Sasa huyu nikisema mambo yenye hataki, si ataenda kuniua, sasa mimi si nitasahaulika. Sasa alikuwa ananiambia nijifunikie na leso. Sasa daktari, alafu nikiingia kwa daktari hivi, alikuwa anakaa hapo. Hakuwa anatoka kila kitu hapo juu, unaona ni bibi yake, so daktari hawezi mkataza.
Asikie kila kitu.
Si unajua siku hizi hata watu wakifanyiwa CS, mabwana zao wako hapo. Sasa alikuwa anakaa hapo, hata nikipimwa mimba ako hapo. He. Sasa daktari akamwambia kama wewe ndiye mzee wake, hii mimba anafaa alazwe hospitali. Sasa akajua huyu akilazwa atasema, nikiachwa kwa ward nitasema. Akaambia daktari, usilaze bibi yangu kwa ward.
Nataka tuende na yeye nyumbani, atakuwa akikunya, nitakuwa nikimlete kila siku, anapata medication kila siku. Alikuwa mkali juu alikuwa anaona akiniacha hospitali naweza sema nimechapwa na itakuwa police case, unaona. Sasa ile mimba ilifungwa ikiwa na miezi hiyo 5, ikafungwa ndani ndio isitoke. Lakini hiyo mimba haikusurvive miezi 9. Mtoto venye alifikisha 7, hata 7 month haikuwa imefika vizuri. Sasa hapo ndio nikaanza sasa bleeding ikaanza ikakuwa kubwa. Pale penye alinigonga nikazirai bado yani hiyo mimba nilikuwa na bleed bleed, na ni vibaya kubleed ukiwa na mimba. Sasa venye ilifikisha miezi 7 niliamka tu na bleeding. Na hiyo usiku alikuwa amelala na mimi vibaya. Like unaona alikuwa ananichapa. Mi hata nilirudi kujua ukichapa bibi, ukilala na yeye, hiyo ni raping. Alikuwa ananichapa na analala na mimi ya nguvu, unaona? Yani ananifanyanyisha tu kiunyama unyama.
Haujisikii lakini anani na bado
Nalia nini na anataka tu kulala na mimi. Mara ananiambia mi hata naweza lala hata na huyu msichana wako kwanza, na ni mdogo bado, unaona. Alikuwa class 4 hapo. Alikuwa hapana, alikuwa class 5 hapo. Sasa bado msichana wa class 5 si ni kadogo bado.
sana.
Sasa hiyo siku alinichapa, akanilalia vibaya. Alikuwa anafinyililia mtoto, alikuwa anataka huyo mtoto atoke. Ni kama hakuwa anamtaka na ni wake. Alinifinyililia, alikuwa analala na mimi ananifinyililia kabisa tumbo. Na ananiumiza, namwambia tu naumia, naumia, toka tu. Akichomoa hiyo kitu yake nilikuwa nikableed, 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 kitanda karibu ijae damu, damu imemwagika hapo. Yaani wamelala ile rumu ingine sasa na amefunga hii yetu na kachapia hivyo.
Watoto wako wapi hii time? Unadhani hawasikii? Walikuwa wadogo?
Okay, unajua sasa ni usiku, alikuwa anakuja usiku usiku kama saa 8. Alafu sasa akifanya hiyo sex, alikuwa like ile sex ya makelele kelele, ni kama hata watu wanaweza sikia, unaona.
Ah, hakui romantic na huyu ni bibi yake.
Imagine. Sasa venye nilipata mimba, alinichukia na mimba. Hata hakuwa anajua nimebeba mtoto baba yake juu nilimzalia kijana. Si ni babake sasa. Na mtoto anamfanana. Sasa imagine mimi nilikuwa naombea ako katoto, naambia Mungu hata kama umenipea wengine watatu, hata haka baba nataka tu nikaone. Nilikuwa naambia Mungu hata haka nataka tu nikaone, usikubali kakufie kwa tumbo. Yaani usikubali kakufe. Mungu nisaidie tu nikaone tu. Nikikaona tu hivi hata ukitaka kukachukua ukachukue, bora tu nikaone. Sasa hiyo siku yenye alikuja saa 8 alilala na mimi vibaya, nikableed. Yeye mwenyewe alinipeleka hospitali kwa emergency hapo. Aliniacha hapo akaambia daktari akalipe kadi. Alienda akiendanga. Sasa daktari wanauliza, huyu mgonjwa ako na nani? Ako na nani? Nikaambia daktari, tuko na bwanangu ameenda kulipa kadi. Kadi wapi? Masoja na huko wakaulizwa, mumemuona? Anakaa hivi na hivi, haonekani na ni usiku. Sasa madaktari wakaona nitakufia hapo. Sasa mimi nikapelekwa kwa maternity. Daktari wakasema huyu hii mimba huyu mtoto atolewe tu. Nikasikia tu na masikio yangu, nikasikia tu akisema tuokoe mama. Juu mtoto hata hayuko. Walikuwa ile kitu ya kusikiza mtoto hivi, mtoto hapigi hata roho.
Ah,
Wakaniambia mtoto hata amekufia kwa tumbo. Wacha tu tuokoe mama.
ati amekufa.
Juu ana bleed. Daktari alikuwa anasema mtoto amekufia kwa tumbo juu hamusikii kitu, hamusikii akipiga. Ile kama mashine yao akisikiza, hakuna kitu anasikiza. Mimi nikatayarishwa, nikapelekwa theater. Venye nilipelekwa theater, nikafanyiwa CS. Ni kama nilipatana na student. Juu penye walinikatia pahali pabaya sana juu naumianga hadi wa leo. Na mtoto ako na 5 years saa hii. Naumianga hadi wa leo. Yaani walinikatia pale karibu, pale kabisa private part hapo.
Walienda chini sana.
Chini sana hata wakaguza private part. Unaona? Hapo kabisa chini. Juu kuna mama mwingine mimi nilimwambia hebu nione CS yako. Juu unaona sasa wamama hawaogopanangi, unaona? Venye alinionyesha CS yake penye iko na yangu, nikaona hawa wameniharibu. Sasa mimi nifanye nini? Sasa katoto venye kwa theater kalitolewa, kakashikwa tu miguu hivi, nikaonyesha, nikamwambia unaona kalikuwa kakijana? Kakawekwa hapo.
Daktari mmoja, na huyu mtoto nilimuita hiyo jina ya huyo daktari, alikuwa anaitwa Alvis. Mweupe. Huyo daktari hadi katoto nilikaita hiyo jina Alvis.
Mweupe kushinda.
Juu huyo daktari namkumbukanga hadi wa leo, lakini hata sikuchukua namba yake, hata simjui. Daktari alikuja akachukua yani akakalapa kakulapu mtoto. Mi nilikuwa nafikia kameenda kutupwa na huko mochari. Saa hiyo mimi naona unaona sasa ukiwa kwa hiyo kitanda ya theater, si saa hiyo nimefunikwa hapa hivi, but naona katoto hapa venye kanafanyiwa. Nashonwa na huku, madaktari wanashona na huku, but naona katoto pale. Unajua ukuage ati umekufa mwili yote. Unaona na unaongea, but kazi yao wanafanya na huku chini. Daktari akakagonga gonga na huku hivi na huku hivi kwa matako hivi, akaona hakasikii. Akakalap vizuri, akakapeleka nursery. Imagine, Mungu na yeye ni wa maajabu. Saa mi nikamalizwa kushonwa, nikapelekwa kwa ward. Sasa kwa ward, kufika kwa ward nikaanza kupuke. Sasa venye na puke, uzi zikaanza kutokana. Juu na puke hewa, juu sijakula. Unaona ukienda theater ukulangi. Na puke na jiforce.
Kuna kuanga na pressure, contraction na
Yani ile puke, juu zile dawa za theater zilifanya nasikia kupuke tu. Hizo mauzi zikaanza kucrack. Hey. Sasa kwa hiyo ward kengele iko tu hapa, unafinyia tu hapa juu mtu asiweza hata haezi amuka. Madaktari wakakuja, nikarudishwa theater tena mara ya pili. We, sasa hapo si, unajua lazima udungwe na hapa nyuma sindano ndio ugande. Sasa hadi wa leo mimi nakuanga na shida ya huku nyuma mahende inanikulanga vibaya kama shosho, nakanga kama shosho mzee. Yaani like unaona hata kazi ya kuinama siwezanangi. Mi hata kuosha nyumba siwezanangi. Mimi hata kuvua ni shida. Nikiinama tu hivi kuvua nguo mbili na inamkanga. Hata watoto wangu wanajuanga. Hata wananiambia mama hapana usivue acha tu tukutuvue. Mind ina juu sasa nilidungwa sindano mara mbili at the same time. Ikaharibu hizo spinal cord zangu, unaona. Sasa nikaenda nikashona shonwa uzi kama tatu hapo yenye ilikuwa ina crack, wakafunga vizuri. Kumbe yule daktari alipeleka katoto kangu nursery. Akang'ang'ana, akakaweka kwa oxygen. Katoto kakaanza kupumua. Like Mungu alikafufua, imagine. Juu pale kwa tumbo akakuwa kanasikika na venye kalitolewa akakuwa kanasikika. Sasa hata kalilapiwa mimi nikafikiria kamepelekwa na huko. Daktari venye sasa nilirudishwa kwa ward, nikakaa one week kwa ward. Yule daktari alikuja akauliza, Regina ni nani? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia, Regina, unakumbuka ulipata mtoto? Nikamwambia si niliambiwa amekufa. Akaniambia, Regina, mtoto wako hajakufa. Nikamwambia uko serious? Akaniambia eh. Akakuja na wheelchair, akaniekea kwa wheelchair, akanitembeza hadi kwa nursery ya watoto. Sasa incubators zimepanga laini hivyo. Akaniambia nataka uangalie watoto wote, uniambie ni kagani kako. Sasa mi naona tutoto tu tunafanya hivi tu tumikono tutoto. Nikaenda nikamwambia mi naona kama ni yaka. Na penye tu nilipoint ni yako. Keupe. Kanakaa kamzungu. Kanywele ka black. Kanafanana na huyu daktari. Hata unaweza fikiria ni kake.
Ni wake.
Sasa mi venye nilisikia naitwa Alvis, mi niliandikisha kwa hiyo kitabu ya clinic, andikisha Alvis.
Wow.
Huyo mtoto wangu nikakaita hivyo kama huyo daktari. Akanambia Regina, kazi yenye nimfanyia huyu mtoto wako kwa nursery, mimi silalangi, hata hakuwa anaenda kwake, alikuwa analala kwa hiyo hosi. Juu ako katoto hakuwa anataka kukaondokea. Alikuwa anakachange pamper, anakapea nan, anakachenjia ni maoxygen nini, alikuwa anakaangalia kila siku kila siku kila siku. Sasa hizo time venye tulioana na huyu tuliwezanga kuchukua NHIF. Sasa hiyo hakukuwa na SHA, kulikuwa NHIF. Akaenda akaniandikisha, akaandikisha watoto, so alikuwa analipia NHIF 500. So tulikuwa na kadi. Sasa mimi pale kwa kulipia sasa ndio niliulizwa jina yake, nikapeana jina yake, hiyo NHIF ikanilipia bill ya mtoto nursery na yangu ward. Sasa nikaweza kutoka. Sasa mi katoto kangu kakafikisha 2 kilogram. Sasa ndio nikaletewa kwa ward, nikakanyonyesha kidogo kidogo, tukapewa ruhusa. Imagine kwa hiyo hospitali mzima hakuna mtu alikuwa anakuja kuniona.
Sikuwa na mtu akuja kuniangalia. Ukumbuke niliacha watoto na mnyama kwa nyumba. Juu huyo mwanaume alikuwa kanakaa sasa mnyama. Mimi hata nilikuwa nafikiria nitakuta amerape msichana wangu hapo. Kumbe alitoroka kwa hiyo boma.
Ulirudi ukamkosa?
Nirudi nikakuta watoto wangu ni kama wanakaa chokora huko. Walikuwa naenda wanachimbua zile zinaitangwa minyongoro, zile sasa za kupeleka pale kwa rake, wanauzia watu wa duano. Hiyo duano inawekangwa ako kakitu, ako kamdudu, hizo earthworms.
Earthworm.
Ikijaa kikombe moja ni 100. Hebu imagine mtu atajaza kikombe moja lini?
Ni ngumu.
Na ni wakati wa jua, ni wakati wa jua hakuna matope.
Na ni matope lazima.
Sasa mimi nilikuta watoto wanafanya hiyo kazi, wanaenda wanapeleka wapi uko, wanapata chakula. Sasa mi venye nilienda,
Ulisikiaje kuwaona tu hivyo?
waliniambia mam, baba alienda venye alikupeleka hosi, baba alienda akatuacha. Ukumbuke kuna nyumba ya kulipwa. Mimi ndio huu nimekuja na mashida ya mwili na katoto, sina chakula, sina anything. Sasa tegemeo ni watoto. Sasa watoto walikuwa naenda hadi wanaokota maplastic nini nini hivyo hivyo, wanaenda wanapimisha. Kai, aki watoto wangu walianza
Hapo bado ni Naivasha?
watoto wangu walianza kuhustle. Ungefikia ni watu wazima tuko nao kwa nyumba. Huyu ananunua kaunga, huyu ananunua tuboga, wanakuja wanawakisha jiko, wananipikia, katoto kangu kananyonya. CS wacha inikalie, kidonda wacha inikalie, haiponi, kidonda haiponi. Nikarudi hosi. Hii daktari akaniambia hii kidonda yako penye umekatiwa ni mbaya, hii itakusumbua sana sana, na sijui wewe kwanza usijaribu kupata mtoto mwingine, usijaribu juu ukijaribu hii, hii itakuua sasa. Hiyo kidonda penye umekatiwa ni pambaya. Sasa hiyo ni daktari ananiambia hivyo. Sasa mimi nikang'ang'ana na katoto kangu, katoto kakifikisha 5 months, imagine nikagonjeka blood clot, ikanishika miguu. Mi nilikuwa nafikiria ni stroke. Mimi niliamka usiku venye mtu anaamkaga kwenda kukojoa, nikasikia miguu sisikii miguu, miguu imeganda, sisikii, siwezani kutembea. Mi nikatoka kwa kitanda nikojoa hapo chini. Nikaita msichana wangu nikamwambia kuja unirudishe kwa kitanda. Miguu yote yote mbili kutoka hapa hadi huko nasikia tu inachomeka na sisikii. Sasa blood clot ndio hiyo ikanigonga. Katoto kumbuka kako na 5 months. Katoto kakaacha kunyonya. Ndio huyo mimi nikaenda nikalazwa kwa ward. Sasa hospitali inaitwa North Kinangop. Nikalazwa kwa ward.
Kutoka Naivasha hadi huko?
Nilisafirishwa huko juu huku alishindwa na mimi. Sasa venye nilifika kwa hiyo ward, nikasema sasa mi nimeisha. Nikaambia Mungu fanya hivi, we nishukue tu, usifanye niteseke tena, nishukue tu. Juu sasa huko napelekwa na wheelchair, kutembea sitembei hadi nafungwa pampers. Ile kaveta ya makojo ni nini, masindano, madawa, sina mtu wa kuniangalia. Nimeacha kakenge ka 5 months, na ukumbuke kale katoto niliambiwa nikaangalie sana juu ni kanasari. Hakakuwa ile wela, ni katoto kanafaa kufunikiwa vizuri, kasivute hewa nini, baridi nini nini. Sasa kasichana kangu kalikuwa kanalala na katoto kadogo, wanaenda wanatafuta maziwa na kuja wakanunua ile munyonyi, wanaanza kukapea maziwa na kako na 5 months na ni katoto kadogo. Sasa msichana wangu alikaa kama kamama kwa nyumba. Sasa vijana wanaenda wanatafuta, wanaleta, msichana anapika, anapea katoto maziwa. Mi sasa ukumbuke sasa NHIF hailipwi na mtu. Sasa hata hiwezi nilipia. Sasa mi nikakaa huko, mimi huko nilitolewa na Msamaria mwema. Akanilipia bill. Huyo ni alikuwa mwanaume, alikuwa mi napatanaga tu na wanaume tu ananisaidia. Huyo alikuwa amekuja kutoa bibi yake. Sasa huyo bibi yake akamwambia, huyu alikuja huku na blood clot na service amepona, but bill, hey, huyu sijui atatolewa na nani. Huyo alienda hapo kwa meza kwa masista akauliza, huyu jina ako na bili ya pesa ngapi? Akaambiwa, akasema kesho saa 7, alikuwa anatoka Nairobi, kesho saa 7 nakuja nikitoa bibi yake na pia yeye namtoa. 62,000 alinilipia.
62,000.
Akanilipia na nikatoka. Sasa venye nilitoka akanipee hadi nini? Akanipee hadi pesa za gari. Venye alinipea pesa ya gari, akaniuliza nakaa wapi, nikamwelezea.
Akanipea 2,000. Akaniambia we enda, akanipea kakadi kako na namba yake. Akaniambia we enda, ukipata simu unipigie na hii namba. Haya. Sasa mimi venye nilitoka nikakuta watoto, katoto kangu nikakuta bado kako wanashughulika tu vizuri na yeye. Sasa nikaanza sasa kung'ang'ana na maisha sasa. Sasa niko peke yangu. Sasa siku moja tukiwa tumekaa tu, ndio huyo kijana alikuja, huyo alikuwa mzee wangu. Sasa venye alikuja, akakuja ati amekuja kutuangalia. Hii nyumba tulikuwa tunakaa imekaa miezi mingi sana bila kulipwa. Hiyo nyumba yenye alituacha. Sasa mimi nilikuwa tunalipa tu pole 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 pole. Sasa venye niligonjeka hiyo blood clot, mguu moja sasa ndio iliachwa na shida, hii mguu ya left. Hadi wa leo inakuanga na shida ya kufula. Inafulanga inakaa mawe, damu inashikananga juu kuna dawa zenye niliambiwangwa nikunywange. Na hizo dawa zinaitwa Xarelto. Hizo dawa dose moja ni 6500. Yaani 6,500. Na siwezani hizo sasa natoa wapi? Sasa mimi sikuendelea na hizo dawa. Sasa mimi nikakaa venye nakaa na sikunywi dawa, mguu moja asubuhi nikiamuka ilikuwa inafula. Sasa nilikuwa napigililia msumari kama hapa kwa nyumba, naifunga na shuka na ihang.
Unahang mguu.
Na hangi mguu, nasikia tu maji inateremuka, hiyo maji na inateremuka na ikojoa. Ikiwa inaikojoa sasa hiyo maji. Nikisikia hiyo mguu imerelax nairudisha hapo kwa kitanda. Sasa watoto ndio walikuwa wanaenda kunitafutia. Sasa huyo mwanaume venye alikuja ati amekuja kutuangalia. Mimi sasa alikuja hatukuelewana na yeye. Sasa mimi nikamwambia venye ulienda ukaniacha hospitali, we umekuja umekuta nimetoka, mimi sitaki mambo yako. Nikamuuliza we uliendanga wapi? Uliniacha hospitali nimeteseka, ona sasa hata ni watoto wanaendanga kunitafutia, niko na mtoto wako hapa, hata hujui hata jina yenye nilimpee, na unaona nimekuzalia baba yako, hata hujui hata jina yake. Mi nakwambia venye sasa tulianza kurudishania nini maongeo, tukaanza kurudishania, nakwambia alichukua kisu. Alichukua kisu akanikata hapa. Sasa venye nilienda kunini kujizuia tena akanikata mkono. Na nilikuwa na kilema hapa. Akanikata mkono. Haya. Kisu ya pili ikapitia hapa. Hapa hivi, hapa hivi niko na kilema na hapa. Na hapa hivi. Kuna kilema bado ya kisu inakuanga hapa hivi. Sasa mimi damu ikaanza kuteremka. Damu ilikuwa inateremka, nilikuwa naifanya nilikuwa naikunywa damu, damu yangu nikaikunywa hivi ikaenda kwa tumbo. Juu sasa sasa venye imagine alikuwa akifanya kitu and after kufanya hiyo kitu ndio sense zake zinarudi normal. Sasa watoto wakapiga nduru, jamaa alitoroka, watoto wakapiga nduru. Sasa ndio watu wakakuja wakanipeleka hospitali, ikakuwa ni police case. Sasa venye ilikuwa ni police case, akatafutwa hadi akashikwa. Akashikwa. Na mimi sasa nikapelekwa hospitali nikashonwa. Nakwambia kama ningekuwa na simu nipige hizo mapicha, hungekuwa unasema ni mimi. Ungejua kuna Mungu wa siku ingine juu mimi Mungu alirudisha uso yangu. Mimi hata najiangalianga kwa kioo na
Hata ni ngumu kunotice.
huwezi note. Na hapo sasa ndio hati nikaambiwa nivaange glasses juu ya macho. Macho yangu haingeangalia jua, singeona vizuri. Nilishonangwa hadi jicho ilikuwa inakaa hivi kadogo. Sasa wenye walijua ni watoto wangu au ndio waliniona na maneiba wenye walikuwa hapo. Kinyama kilikuwa kimeanguka hivi. Sasa nikashonwa na daktari mwenye alinishona akaniambia nitakushona vizuri ndio ikipona haitakuwa na kilema kubwa. Akanishona tu stitches tudogo tudogo tudogo, akakata vizuri akaifunga na hapa. Wakaniambia pole. Sasa nikiwa kwa hiyo kitanda ya kushonwa nililia sana. Nililia sana nikaambia Mungu, kwa nini napitia haya yote? Kwani nilikuwa na mawazo mingi najiuliza. Bwana wa kwanza akaenda hivi. Yule mtu wa lori alikuwa anataka kunishika. Enyewe Mungu hujaniacha, hakunishika. Nikakuja nikakuamini, nikaambia Mungu mimi sitaki kuolewa na sitaki mzee. Ndio huyu wa pili amekuja amenioa. Akaanza kunipiga, akaona kunipiga haitoshi, hadi nikafanyiwa CS ya mtoto wake, akaona hiyo haitoshi. Excuse me. Sasa amerudi amenikatakata na kisu, Akashikwa, akapelekwa hadi kotini. Sasa alitoka na cash bill. Akiwa nje alitokanga na cash bill ya 20,000 nikisikia wenye walikuwa wananiambia. Akiwa nje akakuja akaniambia, nataka uende kotini useme umenisamehea. Usiposema hivyo na kumaliza na watoto wako. Na mimi sikuwa na fikirio ya kufikiria ati naweza enda niseme hiyo polisi. Juu kama ningeenda niseme venye ananitishia, pengine ingekuwa kesi ingine. Mi sikuwa najua ati naweza enda ni report venye ananitishia. Akaniambia hearing hii ingine yenye naenda kotini, nataka tuende na wewe. Uende uchukue mkono na useme umesamehea bwana yako. Imagine mimi nilifanya hivyo. Mimi nilienda venye aliitwa, nikasimama. Nikaambia jaji mimi, hata jaji aliona hiyo ni kitu ya kuambiwa tu. Juu mimi nilisimama na nikaanza kuongea na sijui ati mtu asimamagi na unaanza kuongea, unangojea uulizwe maswali na upewe Bible unini useme nimemsamehea. Mimi nilisimama nikaanza kuongea, nimesamehea bwana yangu. Jaji akaniuliza unamsamehea kwa nini? Nikasema ati alinichapa kwa sababu ya makosa yangu. Jaji akaniambia alikukatakata na kisu juu ya makosa yako, ni makosa gani ulimfanyia? Tena nikasema hakuna. Jaji akaniambia najua amekucoach, amekwambia umsamehee, lakini juu umesema nitamuachilia, lakini akienda akuue, hiyo ni shauri yako. Haya, jaji akageukia huyo mwanaume akamwambia, wewe najua umeambia huyu msichana akuje akusamehee kotini, lakini ukienda umfanyie kitu ingine mbaya nitakufunga maisha bila fine. Hii sasa hapo ndiye aliogopa. Na mimi sasa nikamwambia uniondokee kwa maisha yangu kabisa, usiwahi rudi kwa maisha yangu. Si umesema venye umeniambia ndio nimeenda nikasema kotini na uko nje sasa, mi usiwahi rudi kwa maisha yangu. Sasa hapo ndio alienda kabisa. Sikuwahi muona hadi wa leo. Sasa mimi nikaanza sasa kusurvive hivyo hivyo na watoto wangu kidogo kidogo.
Acha nikuulize Muthoni, hii time yote alikuwa anakukata, time yote mngefanya mapenzi, alikuwa rough na kila kitu tu, ilikuwa inakufanya una feel aje na huyu ni bwanako?
Kwanza ilikuwa love, ilikuwa kitu mbaya sana, like kulala kwake na mimi alikuwa ananiumiza, ni kama mtu hapendi, hakuwa ananipenda. Like mwanzo mwanzo alikuwa ananipenda, but ilikuja ikageuka venye nilipata mimba yake. Ni kama hakuwa na lady, ni kama yeye alikuwa anasema nipate mtoto, but kwa roho yake hataki na hataki kusema. Then nilikuja kujua kitu moja, acha nikwambie. Unaona yule bibi yake, mambo yenye alimfanyia alikuwa anajilipisha na mimi. Juu unaona ati alikuwa anamtafutia na huyo mbibi anaenda kukunywa usiku. Sasa hiyo machungu yote alikuwa anaitoa na mimi. Mimi sikuwa na tabia kama hizo. Na sijawahi kuwa na tabia kama hizo. Mimi hapo ndio nilijua kuolewa na mtu mwenye alikuanga, ukisikia mtu mwenye alikuwa na bibi, usikaribie hapo. Juu hujui chenye walikosania na bibi yake. Zile mambo zenye alikuwa anafanyiwa na bibi yake mabaya, atakuja kujilipishia na wewe. Wewe ni mzuri but atajilipishia na wewe. Juu sometimes alikuwa ananichapa for nothing. Hata sikuwa nimefanya anything. Anakuja tu amekuliwa na huko kwa karata, pesa yake imeisha. Anakuja kwa kitanda, analala na manguo. Nikienda tu kumuguza kidogo hivi, ananislap all of a sudden ananislap. Mimi hata nashindwa huyu ananichapia nini? Naanza kupiga nduru, nikipiga nduru hadi hata kuna siku aliniraruliaga nguo ya ndani. Kama akisema anataka hivyo, anataka hivyo na ni yeye mwenyewe anataka hivyo, sio mimi. Alikuwa ananifanyia unyama.
Hata ukilia anaendelea tu, hata ukipiga nduru, hata ukilia.
Bedroom inakuanga na mambo mingi yenye masiri zingine watu hawawezi jua. Mimi nilikuwa napitia shida mingi na huyo mwanaume huyo sasa wa pili alikuwa ananifanyia unyama. Hata yule wa kwanza hakuwa ananifanyia hivyo. Yule wa kwanza ni uwezo hakuwa nayo, juu pengine alienda kutafuta akakosa, unaona. Lakini huyu alinidanganya atanipenda, lakini hakunipenda. Mi hata sijui alikuwa amenioa kwa nini, juu niliona tu hakuwa ananioa kwa, yani mi hata sijui alikuwa ameniharibia maisha yangu kwa nini. Yeye sasa aliniharibia maisha yangu, nikafanyiwa CS mbaya, nikakatwa pahali pabaya yenye Mi hata naweza kaa hivyo venye nimekaa, nianze tu kubleed. Like bleeding inatoka, yani period yangu inaweza toka iende like 2 weeks from nowhere, hata sijui inatoka wapi.
Ianze tu.
Nikianza kuumwa na mahende naanzaga tu kubleed. Unaona, na bleed sometimes hata sina pads, sometimes nahaibika, nahaibika mi.
Pesa hata kununua pads.
Alafu sasa mimi hata siwezi lala hata na mwanaume.
Pole Muthoni, pole.
Mi hata siwezi lala na mwanaume, siwezi lala na mwanaume, siwezi.
Ah, kwa nini?
Nilienda kwa hospitali nikaambia daktari hali yangu, nikamwambia aniangalie vizuri venye niko. Akaniambia wewe uliharibiwa, uliharibiwa hiyo CS uliharibiwa hadi umbu, yani uterus.
Uterus iliharibiwa?
Juu unajua binadamu ni binadamu, nikiwa tu nimekaa hivyo
Ukiwa umekaa hivyo, pole.
like sasa mimi mtu akiniuliza ama aniambia ati ninakupenda, ninakutaka, sijui nini, mi naambianga tu mwanaume hapana, mimi huwezi lala na mimi kwa sababu mi niliharibiwa, niliharibiwa kabisa.
Eh. Mm. Eh. Uliharibiwa umbo ama labda ukilala na mwanaume pia unaweza sikia labda uchungu ama
Si ndio hiyo sasa, alafu mahende inaniumanga hata siwezangi kufanya kazi. Sasa
Maende ni
hizi okay, sisi tunaitanga tu yani kuumwa na mgongo, naweza sema hiyo kuumwa na mgongo.
eh, eh, eh,
Alafu unaona hizo sindano za CS zenye nilidungwa hapa kwa, unajua mtu anadungangwa hapa kwa spinal cord hapo mwisho kabisa chini chini kabisa penye spinal cord imeishia hapo.
eh, eh, disc ya huku chini. Yes.
Hapo ndio mtu anadungangwa sindano ya kugandia, ndio sasa ugande ndio uchinjwe, unaona.
Mm, eh,
Sasa nilidungwa mara mbili at the same time, hata sijapona, unaona. Sasa hiyo ndio iliniharibu na umagwa na mgongo, hata naweza lala nikiumwa na mgongo usiku, naamka nasimama nalala chini hivyo, naambia ako kakijana kangu ako ka 5 years kanikanyange kanikanyange na tumiguu twake kananikanya, kaniambia mam ni nini, namwambia nikanyange tu, nimelala hivi kwa floor, namwambia tu anikanyange tu hivi ndio iachane kidogo.
Kama massage.
Hiyo sasa. Sasa mimi sasa hapo sasa ndio nikaanza kustruggle na watoto wangu. Sometimes hawasomi. Sasa kasichana venye kalifika pahali ya mtihani wa kakafanya darasa la nane hakuendelea na masomo. Akaniambia sasa mam, tutakuwa tukihustle na wewe, wengine waendelee kusoma. Sasa msichana alikuwa anaenda kufanya kazi ya kuvua nguo, alafu anajua kushukanga nywele, alafu na kushona utu tubangle utu twa Maasai.
Muthoni, unajua hiyo hospitali inafaa kuwa sued for negligence.
Eh?
Unajua ni medical negligence. Walifanya makosa. Unajua wanafaa kukulipa. Umeshaambiwa kitu kama hiyo?
Uh-uh.
Mtu hajai kuambia kitu kama hiyo?
Mm.
Ni hospitali inaitwaje?
Inaitwa North Kinangop. North Kinangop. Iko tu Kinangop. Inaitwa tu North Kinangop.
Hiyo ni negligence.
Mm.
Wanafaa kukulipa. Wanafaa kukulipa.
Sasa ni kama hiyo theater ni kama kulikuwa na ma student, unaona, ni kama ni student juu mi unajua sasa ukiwa umefunikiwa hapa, ukienda CS unafunikiwa hapa, uso iko na huku, unaongeleshwa na daktari hapa na hapa, lakini na huku
Yes. Huwezi jua ni umegandishwa.
lazima ufunikwe uso, huwezi jiona ukikatwa, unaona. Sasa umefunikwa uso hapa, lakini uso unaona. Sasa kazi yenye inafanywa na huku wenye wanakuchinja, venye kazi yenye wanafanya huwezi jua, unaona.
Huwezi ona kitu inafanyika huko.
Na kulikuwa na student, kulikuwa hiyo theater ilikuwa na tusichana twingi na tuvijana, unaona student. Sasa huwezi jua kama ni wao walinikata, unaona. Nikasema tu mi sasa, unaona sasa
You need to get a law. Unafaa kupata lawyer. Hawa watu, that was negligence. Walipatia students kazi yenye inafaa kufanywa na professional. Unaona? Eh.
Juu sasa unaona hiyo CS yangu hiyo laini penye imepitia hadi na unajua mimi hata kuna mama mwingine niliuliza Wewe tangu ufanyiwe CS uko na miaka 3, mtoto ako na miaka 3. Nikamuuliza, unasikiaga uchungu hiyo laini? Akanambia hapana, mimi sisikiagi uchungu.
Eh.
Nikamwambia na ukilala na bwanako? Akanambia mimi hakuna kitu nasikiaga. Huyo mama tunakaanga na yeye kwa plot.
Eh.
Nikamwambia mi naweza taka unionyeshe, hebu nionyeshe yako na mi nikuonyeshe yangu.
Eh. Venye inakaa.
Nikaona yake penye iko.
Eh.
Iko karibu na kitovu.
Iko inafaa kuwa chini ya kitovu tu kidogo.
Juu kidogo. Kidogo.
Eh.
Sasa mi yangu iko huko kwa private part. Unaona?
Unafaa kulipwa. Hapo hapo walifanya makosa. Hapo walifanya makosa.
Sasa hiyo ni shida sasa ikanipata hivyo. Sasa mi na bleeding sometimes. Sasa mimi sasa tukasurvive na msichana wangu hivyo. Sasa tukiwa tuna survive na msichana wangu, siku moja alikuwa ameenda tu kuvua nguo kawaida. Sasa kijana ya huko kwenye alikuwa naenda juu, hiyo boma yani ni ya mtu mwenye amekaa vizuri.
Eh.
Sasa unaona ako na watoto wake huyo mama ni watu wakubwa.
Eh.
Sasa kulikuwa na kijana wa college. Sasa huyu kijana alidanganyililia tu msichana wangu tu, mi sijui venye ilienda, akalala na yeye na mi sikujua.
Msichana wako alikuwa anafanya nini huko?
Kuvua, alikuwa tu na kazi, alikuwa tu anavua kila siku. Yaani ni kama maid but ni ya day scholar. Anaenda asubuhi anakuja jioni.
Alikuwa anakaa na wewe akienda akirudi.
Hivyo. Na mi hata pia mi nilikuwa naenda huko juu sasa huko unaona mi nilikuwa nakujua vizuri.
Eh. Mm.
Sasa kijana wa huko sasa akalala na yeye akampacha mimba, but yeye kijana akasema atamuoa. Yeye akamuoa. Nikasema tu ni sawa. Saizi ako na 18 years. Sasa hata alishukua ID. Mi nikasema ni sawa juu angeniletea huyo mtoto mi sijui ningefanya aje. Lakini hajakaa vizuri, lakini wacha hata yeye ang'ang'ane tu na maisha yake. Sasa mimi sasa nimebaki na vijana watatu. Sasa kuna niko na wa form 4. Tangu hii mwaka sijaweza kumlipia na ni kijana mwelevu, sijamlipia mimi. Then niko na kengine kenye sasa kanaitwa Kariuki, ako katatu kenye nilitoka huko na hiyo mimba.
Mm.
Sasa kako grade 9. Sasa December akaenda kutaili, unaona. Sasa kwenye juu mimi sikuwa na pesa ya kupeleka kwenye hao wengine wanapeleka place mzuri, kuna place ya wazee au wazee wa chama wanachukuanga vijana, unamlipia 15,000, wanaenda huko 10 days, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanatreatiwa vizuri. Sasa mimi sikuweza hiyo pesa. Sasa mimi nikapatana na mtu akaniambia wenye hawana uwezo, kuna pahali pengine tunapeleka watoto na 4,000. We hata kama ni kitu ya nyumba we uza ulete 4,000 tumpeleke asichelewe, juu ako na 15 years huyo kijana.
Eh.
Sasa akaniambia, mam, we jaribu tu mi niende hii kitu iniondoke, hata mi nikuwe mtu mzima. Sasa mi si nikaangalia nyumba chenye nikaona tu chenye nitauza tu nikauza. Nikapatia huyo mzee 4,500. Imagine kupeleka mtoto, aliniletea mtoto na siku 4. Juu huko walikuwa wanasikia baridi sana. Juu yani ilikuwa tu ile alikuwa anataka tu kunisaidia kidogo huko kwingine nikasaidie mtoto wangu.
Eh.
Sasa venye si, alilete mtoto na siku 4. Siku ya tatu si alimfunguanisha sasa. Akamuosha. Sasa siku ya 4 ndio akaniitia mtoto. Imagine mtoto hata tulimwendea na nduthi, pikipiki na ni corrugation. Sasa pikipiki ilikuja ikimu huo kijana alipitia shida mingi hadi akaregret kwa nini alikuwa anatairi.
Mm.
Huyo kijana hadi wa leo haongeangi, wako ka kijana akaongeangi. Kwanza alikuwa anaenda kama ameinama hivi, ananyamaza, aliniambia mam, nimepitia uchungu mwingi hadi nikaregret kwa nini afadhali ningekaa hivyo tu nikiwa kehezi, afadhali singetairi. Juu mimi mam, uchungu wenye nimepitia, sidhani hao wengine walipitia hiyo. Juu huyu kijana yangu ya kwanza, yeye alipata mtu mzuri akamtairisha vizuri, akalipiwa huko kwa 15,000. Huyu alipata bahati, lakini yaka akakupata bahati. Na mimi sikuwa na hiyo uwezo. Sasa venye alitairi hivyo vibaya, sasa nikaletewa mtoto akiwa na siku 4, akabebwa na pikipiki. Akikuja longi ilikuwa imejaa damu. Sasa mimi venye niliona hivyo nikaita jirani. Sasa venye niliita jirani, nikamwambia hebu kuja, unajua sisi Kikuyu sifai kumuona.
Eh.
Sasa nikaita jirani mwanaume nikamwambia kuja uniangalilie mtoto venye yako.
Eh.
He.
Sasa mtoto amejifunga tu leso.
Mm.
Jirani kuja kuniangalilia mtoto, alipiga duru na ni mwanaume.
Eh.
Nikamwambia, mbona unapiga duru? Akaniambia, mtoto wako amekatanishwa vibaya, manyama zingine zimekaa vibaya, ni kama hata hajashonwa vizuri nini. Akaniambia, sasa unajua wewe hufai kumuona, fanya hivi, uza kila kitu kwa nyumba, unipee pesa nikupelekee mtoto hospitali asikufe.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Sasa hiyo hata sina kitu ya kumpikia kwanza.
Mm.
Nimeletewa mtoto, ana bleed, hajapona, sina kitu ya kumpikia. Analala hapo na mimi nalala hapo. Mi niliingia kwa nyumba, nikauza vitu, nikauza viti, nilikuwa na viti mbili, nikauza na nikauza kitanda na nikauza ka TV, nilikuwa na ka TV kadogo, nikakauza. Nikaangalia kila, yani nikarudishiria hadi zifike 10,000. Venye zilirudi zilifika 10,000, juu unajua second hand, ukipeleka kiti inanunua 1,000, ile ingine 1,000.
Mm.
Imagine kitabu ujaze 10,000, utauza kila kitu kwa nyumba.
Mm.
Sasa nikaambia jirani, mimi nimeuza kila kitu kwa nyumba, sasa shika hii 10,000. Akaniongezea zake mbili.
Mm.
Akaenda kwa huyo daktari akaongea naye akampea 12,000. Akaambia huyo daktari, nataka mtoto umulaze kwa ward, umtengeneze hadi apone, mamake asikufe na depression.
Yeah.
Hapo sasa hata ndio nilishikangwa na depression, naumangwa na kichwa sana. Nikianza kufikiria hata saa hizi naumwa na kichwa. Nani kichwa inaniumanga tu nasikia nikaa sijui.
Mm.
Sasa mtoto aliletwa na siku 10 akiwa amepona sasa. Lakini venye upya sasa.
Walimtengeneza? Eh.
Alirudiwa sasa mara ya pili, akatengenezwa upya.
Mm. Mm.
Sasa huyo jirani akaongezea hiyo pesa ingine, hata ni yeye alimuendea, akakuja, akambaia hadi matunda.
Mm.
Sasa lakini mtoto akanyamaza. Kijana akanyamaza, nikimuongelesha analia tu.
Mm.
Akaniambia, mama, nipeeni time, sitaki kuongea na mtu.
Wow.
Amepona but alikuwa anaenda kama ameinama hivi. Hata wa leo natakanga tu mtu anaweza nisaidia tu nipeleke huyu mtoto hospitali mzuri, like gynecologist wa wanaume, aende amwangalie mwili yake vizuri juu kuna siku moja nilikaa hivi, huyo jirani akaniambia, ebu huyo kijana yako mkubwa muulize, aulize aka ka kijana asubuhi kanajipatanga aje kama mwili yake iko sawa.
Eh. Uh-huh. Yeah.
Sasa huyu kijana yangu mkubwa akamuuliza, asubuhi unajipatanga aje? Unajua hiyo ni normal ya mwanaume.
Yeah, yes.
Akamwambia yeye hakuna kitu anapatanga.
Kwani anatoshanaje?
Like
Si ni mdogo?
ako na 15 years.
Ako na 15?
But ni kafupi.
Si ule wa katikati?
Huyo wa katikati. I think ulikaona jana.
Eh. Eh.
Huyo haongeagi. Huyo mkubwa anaongeanga, lakini huyo wa pili yeye ni quiet tu hadi shule ali down, alishuka hadi marks zenye alikuwa anapata.
Mm. Performance. Mm.
Tunaongea mambo ya hii December yenye imepita.
Eh.
Sasa asubuhi akiamka hakutagi anything. Sasa akaulizwa na huyu kijana mkubwa asubuhi anajipatanga aje? Hakuna. Sasa mi natakanga nimpeleke kwa daktari gynecologist wa wanaume aende amwangalie, aone kama ako normal, ndio aangaliwe saa hii mapema kabla akuwe mzee.
Eh. Yeah.
Unaona, juu unajua atakuwa mzee akuwe na boma yake, asikuwe alipata shida kwa mwili na mimi sijui, wakati ataenda na msichana pengine atajipata na shida.
Mm. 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 Eh. Mm.
Sasa mi nikasurvive hivyo, nikauza kila kitu kwa nyumba. Sasa nilikuwa nimeweka kibanda. Nilikuwa na kibanda, nilikuwa pale nilikuwa tunavua, tulikuwa tuna save save tu pesa hivi hivi, nikaweka kibanda. Sasa hiyo kibanda penye tulijenga, nilikuwa nimejenga kibanda ya menyore hii makaratasi tu. Na lakini iko na kanyumba ya mawe, lakini nje ni kibanda.
Yeah.
Ndio hizi vitu zote naziingiza huko nafunga. Sasa hiyo nyumba nailipia, but kibanda tu silipii. Sasa kulikuwa last week nilikuwa nimepeleka huu kijana mkubwa form 4 hospitali, hakuwa anasikia vizuri. Alikuwa na hii homa yenye inashika watu.
Yeah.
Hata hakuwa anapumua, alikuwa na tonsils, hata hii nini throat ilikuwa imefura hivi.
Mm. Yeah.
Alikuwa anasikia tu ako weak, karibu hata ni venye hata singembeba, alikuwa anakaa kama katoto kadogo. Kila mahali ako weak. Nikampeleka Naivasha District Hospital. Nikiwa hospitali, mi nikapigiwa simu.
Nikaambiwa, "Muthoni, hii kibanda yako nilipigiwa na kanjo, tunataka uibomoe, iko kwa barabara, na ukikataa kuibomoa tunakuja kuibomoa." Saa hiyo hiyo kibanda venye niliweza kuuza, nilikuwa naweka kamia, naweka kamia, nikatoa hiyo minyore, nikaweka mabati mpya. Sasa nikaijenga na mabati na bao, ikakuwa smart. Sasa nikapigiwa simu na kanjo wakiwa hapo, ati walikuwa wamekuja watu kama wa 10. Nikaambia huyo mkanjo, nikamwambia mi hata niko hospitali, si unipee time at least niweze hata kutafuta fundi akuje aiondoe vizuri kuliko kuharibu. Akaniambia hakuna time nakupea leo hii, na ukikataa tunakuja kuiondoa yote, tutaiharibu yote. Mi sasa niko hospitali, nimepeleka mtoto hospitali, nilianza tu kulilia huko hospitali. Sasa kijana yangu akaniambia, "Mama, usijali, hii mashida itaisha tu siku moja." Sasa ndio nikakuja nikatafuta fundi. Fundi wakakuja wakiwa wawili. Hao kanjo kuna penye walikuwa wametuambia tufikishe. Sasa wakaikata vizuri na mabati na bao nini nini zikaingizwa huko. Mimi sasa hiyo sina pesa ya kulipa fundi. Sasa fundi akaniambia sasa lazima utanilipa juu hatujakufanyia kazi ya bure. Mi sasa nikamwambia mimi labda niko na haka kameko kadogo, labda nikupatie uende uuze kwa Shylock ujilipe. Sasa nikampatia ako kameko kadogo kale kagas kadogo.
Yenye unatumia kwa hoteli.
Na hadi kalikuwa na moto, kalikuwa na moto, imagine, kalikuwa na gas.
Yes.
Sasa nikampatia akaenda akauza akajilipa 700. Sasa mi nikabaki hivyo, kulikuwa last week. Sasa hiyo kibanda nikaifunga hivyo, haina stock. Hiyo unaona sasa hiyo kibanda ndio kukula, ndio kulipa nyumba, ndio nini. Sasa hadi hiyo nyumba ya kibanda iko na deni. Na tena hiyo kibanda nimeifunga, haina anything, haina stock. Haya, sasa kwa hii nyumba yenye naishi, naishi nyumba ya 3500, 3,000 ni ya nyumba na maji iko nje na stima zinakuja 500. Sasa tunalipa 3500. Kutoka Januari, kutoka nitairishe huyu mtoto, mimi sijailipa nyumba. Sasa landlord ni landlady mwenye sasa uliongea na yeye jana. We ulikuja ukaona venye kuko. Sasa mi nikikupigia simu, mi niliona namba yako kwa YouTube, nikakupigia simu, ulifanya vizuri juu ulijilete we mwenyewe ukaona hadi kwenye tunaishi, nyumba ilifungwa. Sasa mzee wake venye alikuja juu hapo kando wanajenga nyumba zingine. Mzee wake sasa akauliza huyu aliwezanga kulipa deni? Akaambiwa hapana. Alitoa tu kufuli kwa gari akakuja akafunga. Nilikuwa nimefunga na yangu ndani, akafunga na yake nje. Akaniambia sasa tujue kwenye tutaenda. Unaona sasa mimi sina kwa kwenda, sina kwetu ati naweza sema naweza enda. Tena huko kwenye mamangu alikuwa, vijana wetu sasa brother zangu waliuza shamba yote, mamangu akatolewa kwa barabara. Sasa nasikiaga anakaanga kwa sister yangu. Mi hata sijalasi kumuona, nimekaa sana bila kuwaona mimi.
Miaka mingi.
Mi hata namba zao sina. Sina sasa hata labda wataniona hapa.
Huna namba ya
Mimi sina namba zao. Juu sasa unaona umefukuzwa mara ya kwanza, umefukuzwa mara ya pili, hata unachukia kwenu tu, hata huwezi rudi huko na tena hakuna usaidizi. Kama nirudi na watoto wawili na mimba nikafukuzwa hadi na mimba, naweza rudi huko aje? Sasa venye huyo landlord alifunga nyumba, venye ulimuongelesha, tukaenda tukalala kwake, bwanake alikasirika sana. Nikapigiwa makelele hadi nimelala tu nikiumwa na kichwa, hata saizi iniachi kichwa. Hatukuwa tunakula, ukumbuke ni wewe ulitupea. Mimi hata singepika, nilienda tu tukanunua chai na mandazi tukakula. Tulikuwa tumelala njaa siku 3. Sasa leo, sasa jana venye tulienda kwa huyo landlord, tukalala huko, nikapigiwa makelele, akasema hatafungua hiyo nyumba sasa, lazima alipwe sasa, na hataki kusikia anything, na akaniambia hata nikimpeleka wapi ama wapi, hiyo ni right yake. Juu naona miezi 6 hata yeye amevumilia, amevumilia ya kutosha. Sasa hiyo miezi 6 na nyumba mwezi moja ni 3500. Sasa jana sasa ndio hao watoto wangu wakaniambia sasa mam, tunajiulizanga hii mashida ilitokanga wapi? Haituishangi, yani inatutokanga tu nyuma kila saa. Hii ikiisha, hii ingine inakuja. Na huyu kijana yangu Ni mwerevu sana, ako form 4, anashikanga grade B, anashikanga B. Na anakuanga na shida kustammer. Anastammer sana, hata huwezi sikia venye anasema, but ni mwerevu sana kwa shule, hana tabia baya. Yaani mi watoto wangu ni wazuri, hata kwa plot kila mtu anawapenda. Ni kijana mwenye amejiheshimu. Na sasa mi hata saizi yenye tunaongea na wewe, hata leo sasa unaona jana tulienda tukapewa huko kwa landlord kulala. Sasa leo alituambia tusiende kwake. Asubuhi alitufukuzanisha akatuambia tusiende kulala kwake. Sasa mi hata sijui tutalala wapi. Kichwa inaniuma, nimejaribu hata kukunywa painkiller imekataa. Mi nasikia tu nimefika tu mwisho yangu, like nakaa hivi tu naona tu mashida ni mingi. Hiyo kibanda sasa mimi siwezi enda kuajiriwa pahali kazi juu siwezagi kufanya kazi ngumu. Saizi nikienda nipewe kazi itanishida tu juu ya hii mgongo yangu. Alafu na hii mguu inafulanga. Hata venye nimekaa hapa chini nikiamuka inafulanga, naamuka tu naifanyisa hivi mazoezi.
Lakini kazi ya ofisi si huhitaji kazi ngumu, labda kazi ya kukaa.
Ndio maana niliweka kibanda juu nikiwa hapa unaona nakatakatia watu boga, natuma mtu wa motorbike kwa shamba ananiletea vitu, unaona namlipa.
Aha.
Sasa hiyo kazi mi kwangu naweza fanya.
So kazi unaweza fanya, labda tu ni kazi ngumu ndio haiwezi.
Kazi ngumu ya kuajiriwa hiyo ndio siwezani. Unaona, unajua kazi ya kuajiriwa hiyo ni kibarua.
Au unaweza ajiriwa pale unafanya kazi kama umekaa, labda front office ama ukiandika nini.
Shida sasa unaona sina ka certificate hata kamoja, sijasoma unaona,
Kuna kazi si lazima ukuwe na hizo.
lakini sasa mi naonaga hiyo kazi, mi naonaga hiyo iko sawa juu kibanda lazima watoto watakula.
Biashara yako ndio. Eh.
Juu unaona kwa hiyo kibanda utachukua hapo nyeni ununue unga mpike, unaona.
Songeni.
Sasa mi naonaga hiyo kazi ya kibanda iko sawa na mimi.
Alafu kazi yako ile siku unasikia mwili imekataa, unapumzika.
Alafu naona watoto wakitokea shule jioni wanakuja wananisaidia.
Mm.
Sasa saizi hata sijui tunaenda kulala wapi.
Mm.
Ako katoto kangu kadogo ako sasa ka 5 years kako na shida ya macho. Sasa juzi nilikuwa nimekapeleka hapa kwa ka hospitali kako hapa karibu na sisi.
Eh.
Huyo daktari akaniambia sasa nimpeleke Kikuyu, huko Kikuyu, ile hospitali ya PCA ya macho.
Eh.
Lakini unaona sasa siwezani kumpeleka juu sina pesa ya kumpeleka.
Eh.
Ako na shida ya macho, anaumwa na kichwa sana, na shida akiniambia mama naumwa na kichwa, lakini hiyo ni shida ya macho. Ako na shida ya macho, anafaa kwenda hospitali. Alafu sasa unaona sasa huu kijana yangu tangu Januari sijaweza kumlipia anything shule. Na sasa hata saizi ako nyumbani, hata venye walienda midterm hata hakufanya mtihani, ako tu nyumbani juu sijamlipia.
Hakufanya midterm exams.
Hakufanya. Hakufanya kwa sababu hiyo shule anasomea ukifungua tu hivi hiyo siku tu anatumwa nyumbani, hata hakuna kuingia kwa gate.
Na ni public.
Ni public. Hata huyo wa grade 9 wa junior pia yeye hata yeye ako tu nyumbani.
Yeah.
Huyo kwanza anaendanga kila siku anafukuzwa tu, anaambiwa enda uambie mzazi alipe. Sasa unaona sasa mi nashindwa ni shule, hiyo ni nyumba imefungwa, saizi hata hatuna kwa kulala. We mwenyewe ulijileta na ukaona. Saizi mi hata nikitoka hapa, mi hata saizi naumwa tu na kichwa, hata nashindwa sasa nitafanya aje. Kama niko na kazi at least inanipeanga chakula, lakini sasa kazi inaendanga chini kwa sababu kastoko ni kadogo.
Mm.
Tukikula hiyo inaisha.
Eh.
Juu sasa unaona watoto ni watatu na mimi au ni watu wanne.
Mm.
Sasa kastoko kakiwa kadogo na ndio unakula, unataka pesa, mara mtoto amegonjeka, mara uko hivi, mara uko hivi, hiyo kazi inaanguka. Lakini sasa nikipata at least kastoko kakubwa kidogo naweza maintain.
Mm. Sasa nataka uongeleshe Wakenya ukiangalia hii kamera directly, si mimi, ukiangalia kamera. Nataka uambie ile support unawaomba wakupee.
Sasa mimi nilikuwa naomba Wakenya wote ama pahali kila mtu ataona, mwenye yoyote mwenye ataona hii video yangu aguzwe tu na Mungu, anihurumie tu, like aguzwe tu na Mungu anisaidie juu saizi mi hata kwa kulala sina, hiyo nyumba imefungwa na Landlord amesema hatafungua hadi tumlipe hiyo miezi 6, na hata inawezekana tukilipa tutoke kwa hiyo nyumba juu anaonanga si tuko tuna mashida. Alafu niko na huyu na kijana wa form 4, sijamlipia kutoka Januari hadi saizi, hata hakufanya hiyo mtihani ya midterm, na ni mwelevu sana, anashikanga B. Na niko na aka ka kijana ka kenye kalitaili Disemba akatairishwa vibaya, but natakanga aone daktari mkubwa wa wanaume ndio amwangalie asikuwe na shida baadaye. Alafu aka kadogo ka 5 years kako na shida ya macho, niliambiwa nimpeleke hospitali ya macho. Na kibanda, nilikuwa na kazi ya kibanda ikaanguka. Naweza penda tu mtu aguzwe tu na Mungu tu anisaidie tu niweke kazi, hata kaa ni mzuri penye sitabomolewa tena kibanda, hata kama ni kaduka naweza furahia, yani penye tu naweza pata kitu ya kupea watoto na niweze kujilipia nyumba. So mi nawaomba tu wenye watawatch video yangu, mtu aguzwe tu na Mungu anisaidie tu, na hata chakula ya kukula tu naweza penda tu, mavazi, kila chochote tu chenye mtu atapata. Juu saizi hata mavazi tu ni shida. Alafu unaona hadi hizi vitu zetu pads na kuwaga tu na shida nazo. Juu kenye tulikuwa tunanunua 50 saizi ni 80 na 100, na sometimes hata siwezangi kununua. Najipatanga hadi nimeharibu nguo, niko na vijana. Nyumba niliuza kila kitu juu ya huyo mtoto. Nyumba mi hata tunalalanga chini, mi mattress yangu iko chini.
Oh,
Hata kitanda sina, tuliuza kila kitu. Unaona, sasa hata huyo landlord tumemchokesha, anasema tu tulipe, si tumuondokee tu hapo juu ni mashida tupu. Lakini najua kuna mtu hapo tu Mungu anaweza mguza tu, anisaidie tu nipone hata mawazo yangu. Na kuanga na mi naonaga ni kama depression juu kichwa ikiniuma kama saizi inaniuma vibaya sana juu saizi hata mi sijui tutalala wapi leo, hata sijui tutakula nini. Watoto nimewacha wako tu kwa barabara, hata hiyo ploti hatuwezi rudi, hata mavazi hatuna, tangu jana hata hatujachange nguo, hatuna anything. Mtu mwenye tu atanisaidia tu chenye ako nacho tu, Mungu atambariki tu. Na niko na simu na mtu anaweza taka kunipigia.
Naweza peana namba.
Namba yangu ni 0768 95 28 20. 0768 95 28 20. Itatoa Regina Muthoni Kariuki. Hiyo ndio jina yangu. Unaweza nipigia. Niko na simu, hata kama si yangu, nilisaidiwa na mtu na simu tu. Kaniambia tu shika tu simu juu mi hata sikuwa na simu, nilikuwa tu nakaa tu hivyo. But mtu mwenye tu ataniona anisaidie tu chenye ako nacho, Mungu atambariki.